Tunaenda kutulia kimya na tutafungua milango. Mwenye iko na mtoto ambaye sio wake arudishie mama yake, na tutachunga watoto wetu vizuri. Sio vizuri wakati mhubiri anahubiri wewe unaingia na unafunga. Hapana. Kwa hiyo kwa kupokea mhubiri kwa siku ya leo, tutaenda shangilia kwa makofi na
Yesu asifiwe. Tumwinulie Yesu Kristo mikono.
Akuti manja mwamba kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu kupata muda mzuri,
Tiluyamika Mulungu popeza nthawi yabwino,
na tunasema tena asante kwa mwimbaji kutupa nafasi,
komanso tiluyamika kwa abusa,
na tunasema tena karibu kwa washirika wote.
komanso tilandirani nonsenu membala.
Na mimi naitwa Raheli Nabisheko Debora
Ndine Raheli na Bisheko Debora
kutoka katika nchi ya Kongo,
kuchokera ku DRC
katika makanisa zetu za Kipentekoste CEPAC.
mu michalichi yathu achi Pentecosto imene ikuchulidwa CEPAC.
Jina la Bwana libarikiwe.
Alemekezeke Yesu.
Nasema hivyo kwa sababu ya wale wageni,
Ndatchula zimenezo chifukwa cha amene amabwera lero,
kwa sababu tulianza siku ya tatu, yaani siku ya Jumatano
chifukwa tinayamba Lachitatu,
mpaka Ijumaa mpaka leo.
Lachisanu mpaka lero.
Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ametupa kibali na mimi amenisaidia.
Akuti tiluyamika Mulungu chifukwa wakupasani mpata komanso nanenso atithandiza.
Kuonana kwetu ni mapenzi ya Mungu.
Akuti kuonana kwa ife ndi chofunikira cha Mulungu, kufunikira kwa Mulungu.
Niko nazungumza maneno mawili.
Akuti ndikamba mawu awiri.
Mtu kuwa Mkristo na wokovu ni vitu viwili tofauti.
Akuti munthu kukhala mu Kristo komanso chipulumutso ndi zinthu ziwiri zosiyana.
Kuna Ukristo na kuna wokovu.
Akuti kuli kukhala mu Kristo komanso kuli chipulumutso.
Kuna mtu ni Mkristo lakini ni mchawi, ni Mkristo lakini yeye ni mzinzi, msherati.
Akuti pali munthu amene ndi Mkhristu koma ndi mfiti. Iye ndi Mkhristu koma iye ndi wachigololo.
Mkristo anaiba lakini anaingia.
Iye ndi Mkhristu ndi wakuba koma alulowa.
Lakini aliye na wokovu, amen, aliye na wokovu, aliokoka na wokovu kaingia ndani mwake,
Koma amene ali ndi chipulumutso. Amen. Amene ali ndi chipulumutso, amene anapulumuka ndiye chipulumutso chinalowa mukati mwaye, akuti ndi munthu amene amasiyana ndi machimo.
ni mtu anaachana na dhambi, ni mtu katika shida zake anamtazama Yesu.
Akuti munthuyo pa mavuto ake amuyang'ana Yesu.
Amen.
Amen.
Si mtu wa kutembelea dhambi.
Akuti si munthu amene amayendera machimo.
Lakini Mungu akasema hivi, akanipa maono, waambie kanisa watu watoke kwenye Ukristo
Koma Mulungu amati anandipasa masomphenya akuti uzeni mpingo, akuti anthu achoke pa ukristo akhale ndi chipulumutso.
wawe na wokovu, watoke kwenye Ukristo wa kawaida,
Akuti achoke pa ukristo ofewa, akuti tikhale ndi chipulumutso.
muwe na wokovu, ili Mungu atakaposhuka kubeba kanisa
Akuti pamene Mulungu yekhaye pamene azabwera kuzatenga kachisi, akuti apeza aliyense ndi wokonzeka atithandize Yesu.
akutane kila mmoja yuko tayari. Mungu atusaidie. Amen.
Amen.
Kwa ujumbe wa Yesu Kristo anaambia niambie kanisa lake.
Akuti umene ndi uthenga amene Khristu Yesu atitumana ndiyauzeni.
Tutaangalia watu wenyewe wanatembea na wokovu.
Akuti tizayang'ana anthu amene amayenda ndi chipulumutso.
Ukitembea na wokovu,
Ukayenda pa chipulumutso,
wokovu haujali kama wewe ni masikini.
akuti chipulumutso chimalola kuti uyu ndiyo munthu amene alibe ndalama.
Wokovu haujali kama wewe ni mtu wa Chini,
Sumalola kuti uyu wapansi,
wokovu unakuja.
kuti chipulumutso chimabwera basi.
Acha mbele nitakushuhudia namna natembea tumbo wazi,
Akuti ndizakupasani umboni monga mmene ndimayenda mimba imene ili ndi chilonda, koma tiwerenge kaye mawu.
lakini tusome neno la Mungu. Tunasoma Waamuzi 6 mstari wake wa 14.
Judge 6:14. Judge 6:14.
Nani anapata tusomee Waamuzi 6 mstari wa 14 mpaka 15.
Amene apeza pamenepo atiwerengere.
Waamuzi 6:14. Tunasoma kwa uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Amen.
Biblia inasema hivi: Bwana akamtazama
Bwana akamtazama akasema,
akasema, enenda kwa uweza wako huu.
uende katika uweza wako huo.
Akuti uyende pa mphamvu imeneyo.
Mungu alipatia kila mmoja uwezo.
Akuti Mulungu anampasa aliyense mphamvu.
Tuko pamoja?
Tili limodzi.
Amen.
Amen.
Mungu alimpa kila mmoja uwezo wa huduma.
Akuti Mulungu anampasa aliyense mphamvu ya udindo.
Akakupa uwezo wa kunena.
Anakupasani mphamvu yonena.
Sasa usiangalie tena Mungu naisha kupa kila kitu.
Nde usamuyang'anenso Mulungu pamene anakupasa chilichonse.
Tunaelewana mama?
Kodi tili limodzi azimayi?
Tunaelewana baba?
Azibambonso?
Kama Mungu amekupa
Nde ngati Mulungu akupasani udindo mphamvu, nde usakhale zii.
uwezo, usizubae. Simama na ule uwezo umepewa na Mungu.
Nde gwirisani ntchito udindo mphamvu imene Mulungu anakupasani.
Twende baba, soma.
Biblia inaendelea na kusema hivi: ukawaokoa Israeli na mkono wa Midiani.
Ndio. Mungu akamwambia Gideon,
Akuti Mulungu anamuwuza Gideoni,
katika uwezo huu ulio nao, katika nguvu ulizo nazo, nenda nayo ukaokoe Israeli.
pa mphamvu imene uli nayo, pa mphamvu imene uli nayo, akuti tapitani nayo uwapulumutse ana Israeli.
Twende baba.
Je, si mimi ninayekutuma?
Ndio, soma.
15. Akamwambia, E Bwana,
Akajibu na Yesu. Naye akajibu, Gideon naye akajibu,
Akuti Gideoni naye anayankha
nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
itakuwaje niwaokoe?
akuti ndidzapulumutsani ana Israeli mwa mtundu wanji?
Kisa gani? Twende.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase.
Sasa kama sisi tuko kwenye familia ya umasikini,
Akuti ife tili ngati tili pa banja limene lilibe ndalama olo akuti tingathe bwanji kuwapulumutsa?
tutaweza kuwaokoa je? Sisi ndio wa masikini, sisi ndio watu wanadharaulika.
Akuti ife ndi anthu amene tilibe chilichonse, anthu onyozedwa.
Unaposoma neno
Ukangowerenga mawu,
usisome kwa sababu
akuti usawerenge basi,
hii neno likufundishe neno,
akuti mawu akuphunzitse mawu,
likuongezee kitu.
akuti akuonjezere chinthu china chake.
Kuna watu wengi wako hivyo kanisani,
Akuti pali anthu a mtundu umenewu mutchalichi,
anajionaka yeye ni wa chini,
akuti amaziyang'ana olo kuzitenga ngoti awo ndi ofewa, akuti iye ndi onyozedwa kwa basi.
anaonaka yeye ndio anadharaulika sana. Mungu atusamehe.
Atikhululukire Yesu, atikhululukire Yesu.
Mungu atusamehe. Patia mwenzako mkono, mwambie sikia.
Akuti umpaseni mzako dzanja umuuze kuti tamvera,
Mwambie atakusaidia.
akuti ndidzakuthandizani.
Amen.
Amen.
Kweli hiki kitu hakiko mfamilia zetu za sasa.
Nde chinthu ngati chimenechi sili mabanja athu pano,
Familia yako mko hivyo.
mubanja mwako simu zinthu ngati zimenezo.
Unaelewana wadada?
Kuti tili limodzi asungwana?
Kuna mtu anakuambia sasa, wewe ukusoma huwezi kuolewa vizuri.
Akuti iye uzapeza munthu akukuwuza kuti uyo sinapite ku sukulu nde sungakwatiridwe bwino, ati uzakwatira motero basi.
Wewe tu utaolewa hivyo hivyo tu. Mwambie shindwa kwa jina la Yesu.
Akuti umuuze zimenezo zisafike mu dzina la Yesu.
Amen. Amen. Mungu atusaidie.
Atithandize Yesu.
Lakini Mungu anapokuchagua,
Koma Mulungu akakusankhani, samayang'ana kuti kusowa, samayang'ana kuti munthu uyu ndi wodziwika, iye amayang'ana mkati moyo.
haangaliake masikini, haangaliake wajulikani, ila anaangalia nafsi. Twende baba, soma.
Biblia inaendelea kusema hivi: na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Ndio. Mimi ndiye niliye mdogo, siweze nikaweza kuokoa Israeli.
Akuti ndine wang'ono, sindingathe kupulumutsa Israeli.
Unaona namna alijidharau.
Oyo unamonga mmene azinyoza yekhaye.
Yeye anajidharau, Mungu anamuona ana kitu cha kuokoa.
Iye alizwisisa, koma Mulungu alimuona kuti ali ndi mphamvu zopulumutsa ena.
Wewe unayejidharau, Mungu Anaona unafaa.
Iwe umene uliona kuti uluzwisisani, Mulungu alikuziwani kuti uli ndi mphamvu.
Watu wanakudharau, Mungu anaona unafaa.
Anthu alikunyozani, koma Mulungu aliona kuti iwe ndiwe wokwana.
Amen.
Amen.
Watu wanakusema, Mungu anaona unafaa.
Anthu alikunenani, koma Mulungu alikuona kuti ndiwe wokwana.
Twende wapi?
16.
Ndio.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
hakika nitakuwa pamoja nawe.
kweli nitakuwa pamoja nawe,
Akuti choonadi ndizakhala pamodzi ndiwe, sindizakusiyani.
sitakuacha. Mungu atubariki. Achia pale baba.
Atithandize Yesu. Sime pano.
Amen.
Amen.
Mungu anapokuchagua wewe, hizo nguvu ulizo nazo, huo uwezo Mungu amekupa,
Mulungu akakusankhani, akuti mphamvu yomeyo imene uli nayo, udindo amene Mulungu anakupasani,
tembea na huo huo.
tayenda ndi udindo umenewo.
Unanielewa?
Mulundimvesa?
Wende na huo huo uwezo,
Akuti udindo umenewo taugwirisani ntchito, usakhale ndi mantha ndi chilichonse, usabwerere mbuyo.
usiogope kitu chochote, usirudie nyuma. Angalia aliyekuchagua.
Akuti umuyang'ane amene anakusankhani,
Atakayepigana na wewe
amene azamenyana nkhondo ndi iweyo.
atapigana na mwenye alikuchagua.
Akuti azamenyana azadana ndi munthu amene anakusankhani.
Amen.
Amen.
Niongee kidogo kwa sababu ya mtu Gideon.
Akuti ndizakamba pang'ono chifukwa cha munthu Gideon.
Wakati Mungu alimwambia aende,
Pamene Mulungu anamuwuza apite,
akasogelea sasa aulize Mungu vizuri.
nde anafika pambali pafupi ndi Mulungu kumufunsa Mulungu bwinobwino.
Mungu akamwambia kwanza, inabidi katika familia yako
Mulungu anamuwuza kuti ndichofunikira kaye mu banja lako, akuti pali zimilungu zimene mumatamanda inu, akuti muli ndi zimilungu zimene mulutamanda.
kuna miungu mnaabudu, mnashimika miungu. Uende kwanza ukate
Akuti upite kaye zimilungu zonsezo uzipe, uzikudule.
kile kimiungu, kikate kitoke, unishimike mimi pale.
Akuti undiyike ine Mulungu pamenepo.
Sasa akaamuka akawaza,
Nde anauka kuganiza, zakhala bwanji?
itakuwaje kienda kikata mchana kile kimiungu watu wanaanza abudu,
Akuti ndikapita masana amene kuzachosa chimulungu chija, akuti azandipa ndi miyala.
wataniua na mawe. Sikia hili neno, Mungu kutumika na wewe inabidi utubu dhambi zilizo ndani yako.
Akuti tamvesa mawu akuti Mulungu kugwira ntchito ndi iweyo, ulufunikira kuti ulape kaye machimo amene ali mkati mwa iwe.
Amen.
Amen.
Akasema ndaenda usiku.
Ananena kuti ndizapita usiku.
Siku ilipofika
Pamene usiku unafika,
akachukua watumishi wake wamoja, wakaenda wakakatakata kile kimungu,
anatenga anthu ake, nde anaobonga chimulungu chimenechi,
wakatolea Mungu zabihu ya ng'ombe pale.
nde anachosa, anapha ng'ombe pamaso pa Mulungu.
Watu waliamuka wakakuta kile kimungu wamekata,
Anthu anauka, anapeza kuti chimulungu chija chawo chapedwa.
wakaanza tafuta, nani amefanya hivi?
Ndiye anayamba kufunafuna, kufunsaso, ndani amene apanga zimenezi?
Wakamkuta ni Gideon.
Anapeza kuti ndi Gideon.
Baba yake ndio alikuwa msimamizi wa wale watu.
Akuti bambo ake ndi amene analuyimirira anthu aja.
Akaambia baba, mtoto wako amefanya hivi,
Anamuwuza abambo, akuti mwana wako ndi amene apanga zimenezi.
mlete tumuue.
Akuti tambwereseni kuno timupe.
Naye akawajibu hivi, huyu mtoto ameenda kukata kile kimiungu.
Nayenso anayankha akuti mwanayu anapa olo kuononga chimulungu ichi.
Ndio upatie mwenzako mkono, ambie miungu ana nguvu.
Akuti umpaseni mzako dzanja, umuuze kuti zimilungu zilibe mphamvu.
Waambie hivi, waganga wa kienyeji hawana nguvu.
Muuze chonchi, asing'anga alibe mphamvu.
Anayeenda kwa waganga wa kienyeji atafeli tu.
Akuti amene amapita ku asing'anga sasapeza chilichonse, azaluza.
Mungu asifiwe.
Alemekezeke Mulungu.
Huyo baba alijibu vizuri,
Akuti bamboyo anayankha bwino,
akamwambia wale watu, kama miungu ni miungu
anawuzani anthuwo, akuti ngati milungu ndi milungu, nde izimenyere nkhondo yokhayo milunguyo.
ijitetee. Mioyo ilikuwa wapi wakati walikuwa wameikata?
Akuti milungu inali kuti pamene inalupedwa? Haleluya.
Kwa nini haikupiga huyo mtoto wakati alikuwa anaikata?
Nde bwanji sinamupe olo kumenya mwana pamene analuyononga?
Msitetee hii miungu, muache hiyo miungu ijitetee.
Akuti musaimenyere nkhondo kuteteza milunguyi. Akuti musiye milungu yokha isiteteze.
Iende muue huyo mtoto wangu mwenyewe alikatakata.
Akuti mupite muzamupe mwana angayo.
Ndio maana nakwambiaga hivi, mwenzako akienda kwa Mungu, wewe unaenda kwa miungu,
Ndi chifukwa chake ndimauzani, akuti mzako akapita kwa Mulungu, iwe upite ku zimilungu,
unaenda kwa miungu iliumbwa na Mungu,
ulupita ku zimilungu zimene zinalengedwa ndi Mulungu.
yeye anaenda kwa Mungu aliyeumba dunia.
Iye alupita kwa Mulungu amene analenga dziko.
Hamlingani.
Akuti simungafanana.
Amen.
Amen.
Ndio maana maisha yako sio naogopa.
Ndi chifukwa chake pamoyo wako Olo umve kuti afisi ali pa nyumba yako usangoopa.
Hata nasikia mtu anakuandama, usimwogope.
Olo munthu akumenye mkondo mwa bwanji usangoopa.
Kwa sababu ya mtu pumzi aliyopumua nayo, pumzi anayopumua nayo
Chifukwa munthuyo akuti kupumula kwake ndi Mulungu amene anampasa kupuma.
ni Mungu ndiye alimpa. Kwa nini muogope?
Bwanji muope?
Patia mwenzako mkono, mwambie unaogopa.
Tampasani mwenzako mdzanja umufunse bwanji uopa iwe?
Mwambie hauna Yesu moyoni mwako.
Kodi ulibe Yesu moyo wako?
Amena. Amen.
Amen.
Kenye kinatuma tunashindwa
Chimene chimapangisa kuti ife tilephere ndi machimo athu.
ni dhambi zetu. Biblia inasema hivi, dhambi zenu zimenitenga mbali, zimewatenga ninyi na Mungu.
Chifukwa mawu amati akuti machimo anu ndi amene amapangisa kuti inu mukhale kutali ndi Mulungu.
Lakini kama mtu anajitahidi kuwa na tubu
Koma munthu akayesesa kuti azingolapa machimo,
na mtu mbaya anasimama mbele yako,
olo munthu woyipa ayime patsogolo pako, Mulungu azammenya.
Mungu atampiga. Amen.
Amen.
Niongee sasa juu ya ushuhuda kidogo.
Akuti ndichose umboni
Sasa niliishia njiani siku ya Ijumaa.
chifukwa lachisanu ndinasira pamsewu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Alemekezeke Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu anatupenda, si ndio?
Akuti Mulungu amatikondani somwewo.
Niko nakwambia kitu kenye kitakusaidia maisha.
Akuti ndikufuna kukuwuzani chinthu chimene chidzakuthandizani pa moyo wako.
Nilikwambia mpaka hivi niko na kidonda kia na tumbo hapa pako wazi, lakini
Akuti ndinakuwuzani kuti mpaka dalipa ndi chilonda chimene sichinachiritsidwe koma ndiluyera.
ndio nataka nikwambie
Ndiye lero ndikufuna ndikuwuzeni.
uwezo ulio nao wa huduma yako ya Mungu.
Akuti mphamvu imene uli nayo ya ntchito udindo wa ntchito ya Mulungu.
Uwe uwezo ulio nao
Akuti udindo uwo umene uli nawo mu dzina la Khristu Yesu, akuti uyende nawo, uzaona zimene Mulungu adzachita.
kwa jina la Yesu Kristo, tembea nao, utaona vile Mungu atafanya. Amen.
Amen.
Mimi wale wachawi waliandama juu ya maisha yangu.
Akuti afitsiwo anamenya nkhondo moyo wake.
Napigana na mtu mwenyewe ninaishi pamoja.
Akuti ndinalumenyana nkhondo ndi munthu umene ndimakhala naye nyumba imodzi, timadya naye pa tebo imodzi.
Napigana na mtu mwenyewe tunakula sahani moja. Sikia kenye kilitaka tokea.
Tamvera zimene zinalofuna zichitike.
Nilisema nilizala mtoto wa kwanza.
Ndinanena kuti ndinabereka mwana woyamba.
Mama akamuua.
Mayi wanga anamupha.
Nikazala wa pili.
Ndinabereka wachiwiri, anafa, anamwalira.
Akakufa. Wa tatu akaua.
Wachitatu anamwalira.
Lakini sikukata tamaa.
Koma sindinasiye.
Ukipigana vita usiangalie nyuma.
Pamene ulumenya nkhondo usayang'ane mbuyo, umuyang'ane Yesu.
Angalia Yesu Kristo. Siku moja nalala,
Pasiku limodzi ndinali wogona,
ndio ninasemaka wachawi hawana nguvu.
ndi pamene pali manena kuti afisi alibe mphamvu.
Ndio nilikuwa nawaza kama niko kwenye ndoto, kumbe sikuwa kwenye ndoto, nilikuwa live.
Ndinaluganiza kuti ndili pa maloto, pamene sindili pa maloto, ndili wogona.
Jina la Bwana libarikiwe.
Alemekezeke Yesu.
Nalala nakuja kuona mtu
Akuti ndinagona, ndinaona munthu wabwera pasogolo pa ine,
anatokea mbele yangu, namuona dirishani.
ndilumuona pa windo.
Ananiambia hivi, una nguvu gani?
Alundiwuzani kuti iwe uli ndi mphamvu yanji, uli ndi udindo wanji amene ndi wolephera udindo wake.
Una uwezo gani wa kushinda uwezo wangu? Sikuwa mchungaji mimi, sikuwa mtu maalum.
Ine sindinali m'busa, kuti sindinali munthu wodziwika uli wa udindo liyonse, ndinali muyimbi basi.
Mimi ni mwimbaji tu wa kawaida. Nikanyamaza, sikumjibu.
Ndinakhala zii, sindinamuyankhe chilichonse.
Akasogelea, akaniambia hivi, umemaliza vitu vyangu vyote.
Anafika pafupi ndi ine, anandiwuza kuti akuti wamaliza ulo watha zinthu zanga zonse.
Nikawaza nimemaliza nini?
Ndinalifunsa ndamaliza chani?
Akaniambia hivi, leo nimekuja, hautalala.
Anandiwuza kuti lero ndabwera, suzagona.
Batakuta umekufia hapo kitandani.
Akuti azakupezani kuti ndi womwalira.
Napenda kukuambia ukuu wa Mungu kwa wale wanaomtumikia bila madhambi, wanajitenga na dhambi.
Ndikufuna ndikuwuzeni ukulu wa Mulungu pa anthu amene alumugwirira ntchito mopanda machimo, amene alutawa machimo.
Akaja anasogelea,
Nde anabwera mpaka kufika pafupi ndine.
wakati nilimuona
Pamene ndinamuona
uso wake
nkhope yake,
ni mamangu mkwe.
akuti ndi mayi wa mwamuna wake.
Maana hakusema ngwabadilishe.
Sananene kuti asinthe nkhope yake, ayi,
Kuna watu wanabadilishaka sura, si ndio?
chifukwa pali anthu amene alufuna ku akangobwera zinthu za usiku alusintha nkhope,
Lakini yeye alikujaka tu
Iye anabwera wooneka poyera.
Akaniambia leo hii milango yako
Anandiwuza kuti lero akuti khomo lako
bataibomola na nyundo asubuhi,
akuti azayononga mamawa kuti asegule kulowa, azapeza kuti wamwalira pabedi.
watakuta umekufia kitandani. Akaanza sogelea na milango iko wazi.
Nde anayamba kubwera pafupi ndine pamene makomo onse ndiotsegulidwa.
Mimi mwa hiyo ndoto nilikuwa naona milango yangu iko wazi,
Ine pamaloto ndiliona kuti makomo onse ndiotsegulidwa,
lakini ananiambia mlango wataibomoa na nyundo.
koma alundiuza kuti makomo azaonongedwa ndi hamala kuti anthu ayiwonse.
Nikakuwa najiuliza niko kwenye ndoto?
Then ndinaweza kuvifunsa kuti ndili kumaloto.
Mungu atusaidie.
Atithandize Yesu.
Akasogelea,
Anabwera pafupi,
anataka aingie, akaniambia hivi,
alufuna kulowa. Ananiuza kuti
sogelea karibu yako,
ndikafika pafupi ndiwe
japokuwa hii shingo yako ni kupinda, nitashika hapa na hapa, nafanya hivi, shingo itakatika,
ndizabwera pano ndi pano kupanga chonchi, akuti ujeni zakutuka
watakutana kofu inatoka.
aze akuti akakupeza kuti iwe si munthu chabe.
Wakati anasogelea,
Pamene alubwera pafupi
nikaanza lia.
ndinayamba kulira.
Nilimwona live ni mtu mwenye najua.
Akuti nilimuona nkhope yake ndi munthu umene ndiluziwa.
Nikasema sitakuona leo.
Ndinanena kuti lero sindichita.
Ananiambia maneno matatu Yesu kwake na sababu maisha yangu.
Akuti anandiuza mawu atatu amene sindingayiwale pa moyo wanga.
Ananiambia neno la kwanza,
Anandiuza mawu oyamba
batu wangu
akuti anthu ako
nimetuma wa kwanza,
ndinatumiza oyamba, iwo wamaliza.
unamaliza. Nimetuma wa pili, unamaliza.
Ndinatumiza achiwiri, wamaliza.
Nimetuma watatu, unamaliza.
Ndatumiza achitatu, wamaliza.
Nimeambia hili lingine 10,
Ndauza gulu lina liti
mwende.
mupite.
Anasema hatuendi.
Akuti ayi, sitipita ife.
Kaka mtu ni kakali.
Akuti munthu uyu ayi ayi ndilipeni.
Sikia hiyo itakusaidia kujua kama sisi tuna nguvu sio za kawaida.
Mumvere mawu amene atatandizana. Akuti tiziwe kuti ife tili ndi mphamvu, ndi mphamvu ndizosasiyanisana.
Aliyeamini Yesu vizuri
Amene anamukhulupirira Yesu mwabwinobwino
hauwezi kumpimanisha na mtu mbaya.
akuti sungafananise ndi munthu woyipa.
Ubaya atashindwa tu mbele yako.
Akuti woyipa basi azafewa.
Weka imani yotubu dhambi tu utaniambiaka maisha.
Akuti iwe ukasiya machimo basi uzawa.
Amen.
Amen.
Sasa neno lingine akaniambia hivi,
Nde mawu ena anandiuza kuti
mimi nimesimamisha miguu yangu nakuja kukuua.
ine ndayimisa miyendo yanga pano, ndabwera kuti ndikuphe.
Mtu akishindikana kuuawa,
Munthu akalepera kuphedwa,
nikisimamisha miguu naenda ua,
ine ndikayima kupita, ndimapita kumaliza.
huyo mtu halalaki.
Munthu samagona.
Mnanisikia?
Mulundipa
Akaniambia hii ingine neno
adandiuza mawu ena, lero
leo atakuta umekufa, taangalia kama kale ka Mungu
azapeza kuti iwe basi. Ndetizaona kamulungu kako
ama uchawi ulio nao wa kunishinda mimi,
olo ufiti umene uli nawo wondilephera ineyo,
utaona kama utakuokoa hapa leo.
ndizaona kuti kodi uzakupulumutsani lero pano.
Sasa kilichotokea, akaja na zile nguvu, akaja na ile mamlaka.
Nde chimene chinachokera, anabwera ndi mphamvu zake zija, anabwera ndi udindo wake uja.
Yeye anatumia mamlaka ya kigiza,
Iye alugwiritsa mphamvu za kudima,
mimi niko kwenye mamlaka ya Mungu aliyeumba.
ine ndili ndi mphamvu za Mulungu.
Manake hapo Mungu alikuwa anaona
Nde pamenepo Mulungu analuona,
na shetani wake anaona.
koma Satana wa iye mfisi uyo yeye aluona.
Sasa mwenyewe aliumba shetani ni Mungu,
Nde amene analenga Satana ndi Mulungu,
mwenyewe alimuumba huyo mchawi ni Mungu.
amene analenga mfisi uyu ndi Mulungu.
Sasa Mungu akakuwa anaangalia hii game, nani ataishinda?
Nde Mulungu analiyang'ana mechi amene azaluza ndani.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuwa Mkristo ni kuacha vyote
Akuti kukhala mukristo ndi kusiya zonse kuti Mulungu akutetezeni komanso kumenyerani nkhondo.
ili Mungu akusaidie akutetee. Wakati nakuja nasogelea,
Pamene analubwera kufika pafupi ndine,
mimi sasa imani yangu ikakatika,
chikhulupiriro changa chinasowa,
ile uwezo ikanisha,
mphamvu zija zinasowa, ndinayamba kulira.
nikaanza lia. Kasema huyu hapa anakuja live hivi
Akuti munthu wabwera live momwe mute nde aluyankha zimenezi, akuna akuti palibe amene adzandichiritsa.
na naongea hivi, hakuna ataniponya. Nikakuwa nalia tu.
Ndinayamba kulira.
Wakati nalia, nikasikia mtu anaongea ndani yangu,
Pamene ndilulira, ndinamva munthu wamukati kuyankhula ndine, kundiuza kuti iwe ndi muyimbi,
ananiambia hivi, wewe ni mwimbaji, huwezi ukalia juu ya mchawi.
Kuti sungathe kulira chifukwa cha mafiti.
Hivyo tu ndio nilisikia moyo wangu.
Ndi zimene ndinamva basi mumoyo wanga.
Niliposikia hivyo,
Pamene ndinamva zimenezo,
nikapiga magoti na mchawi anakuwa karibu anguke.
ndinagwada. Pamene fiti ali pafupi ndine alufuna agwire apange zimene ananena, ndinakweza manja anga mmwamba, ndinanena mawu amodzi basi.
Nikainua mikono juu, nilisemaka neno hili, nikasema, Mungu,
Ndinanena, Mulungu, nthawi imeneyi akuti ukumbukire uyimbi wanga.
sai ukumbuke uimbaji wa neno. Nilisema hiyo neno, nikaona mawingu yanapasuka,
Ndinanena mawu amenewo, ndinaona kuti mlengalenga mwapasuka.
nikaona malaika anatoka mbinguni,
Ndinabwera, ndinamona angelo kubwera kumwamba, akuti wabwera ndi nyali yambiri,
nikaona anashuka na mwangaza mkubwa, anakuja na kitari mkononi,
alubwera ndi gitara kumanja, anayima pa windo
akawa anasimama dirishani, ile ile maeneo ya ule mchawi anasimamia, naye akasimamia ile ile maeneo,
kumbali imene amene mfiti ujalili. Yesu na angelo anayima konkuja, anayima konkuja.
akasimama pale. Ule malaika akapiga nzenze,
Angelo uja anamenya gitara, anandiyang'ana,
akaniangalia, akaniambia kuna nini?
anandiuza kuti kuli chani.
Mimi nikageuka nikasema mchawi.
Nde ndinatembenuka nena fiti.
Wakati nisema vile kuangalia mchawi hayupo.
Pamene kuyang'ana afiti, kulibe.
Wachawi hawana nguvu.
Akuti afiti alibe mphamvu.
Hata waingie kuzimu,
Olo apite ku gahena uko,
Yesu Kristo atawakuta kule.
Kristo Yesu akapeza komweko.
Hata wapande mwanga, Yesu Kristo atawakuta kule.
Olo apite mlengalenga, Kristo Yesu akapeza komweko.
Hata waende kwa shetani, atawakuta kule.
Olo apite kwa Satana, olo Yesu akapeza, asangalephere.
Hatawahi badilika.
Sanasinthe Yesu Kristo.
Mtu aliyebeba Mungu
Munthu amene ali ndi Mulungu akuti ukhale wochenjera niye.
pande naye. Sasa nikwambia kilichotokea.
Tasiyeni ndikuuze chimene chinapezeka.
Malaika akaniambia hivi, panguza machozi.
Angelo ananiuzani akuti tapukuta misozi.
Nikapanguza machozi.
Ndinapukuta misozi.
Akaniambia hivi, hii machozi yako mbele za Mungu yanamuhusu Mungu.
Ananiuza kuti akuti misozi yakoyo pamaso pa Mulungu akuti imamuzuza Mulungu.
Unanielewa?
Mulundimva
Wacha sasa kulia.
akuti tasiya kulira.
Wenyewe walikuwa siku ya Jumatano na Ijumaa.
Pamene amene anali lachitatu ndi lachisanu, ndinawuzani kuti
Niliwaambia hivi, walikuwa wamepanga njia hizi,
akuti anali anapanga misewu iwiri, akuti ndikhale fisi olo ndilozedwe.
niwe mchawi ama nilogwe. Niliwaambia vile, nikawa naomba Mungu, bali mimi niloge,
Sindinakuuzeni zimenezo. Nde pamene ndinalupemphera Mulungu, pakuti paine kukhala mfiti bola ndilozedwe,
ni ubora nikalogwe, nikaingie katika lango la mbinguni.
nde kuti ndipite ku ufulu wa kumwamba.
Hilo hitaji nililiombea mpaka siku alimaliza kuniloga.
Akuti ndinalupemphera chifukwa cha chinthu ichi mpaka pamene anandiloza.
Bali waliwekaka mahali
Akuti anabweretsa ndalama kwathu,
mpaka sasa niliolewa na mpaka baba waniloge nisiloge, baba waniloge nisiloge,
akuti mpaka pamene ndinakwatiridwa ine ndilupemphera Mulungu ndilozedwe ndisakale fiti, ndilogedwe ndisakale fiti ine.
na nikakuwa naomba na nguvu kabisa.
Pamenepo ndinalupemphera ndi mphamvu zambiri.
Nikianza ombea hitaji naanza lia.
Pamene ndinalupemphera chifukwa cha chinthu icho ndinalulira.
Baba, mimi ni wa paradiso, siko wa jehanamu.
Akuti atate, ine ndi wa ku paradise, ine siko wa ku gahena.
Nisaidie tu basi pale wanifundishe mchao umwe mimi niloge.
Akuti undithandize pamene ine kundipasani ufiti kuti ndikhale fiti, bola ndilozedwe.
Na kuwaka na mshukuru Mungu
Ne pamenepo ndimamuyamika Mulungu chifukwa anasunga moyo wake.
sababu alilinda nafsi yangu. Yesu kwake najali hiki mwili kitaoza.
Akuti ine sindimalola chithupichi chizaola, chimene ndimalola ndi moyo wanga ulowe kumwamba.
Najali nafsi yangu iingie katika mbingu. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Alemekezeke Yesu.
Malaika akaniambia ingine neno la pili.
Angelo anandiuza mawu achiwiri akuti Mulungu ati
Mungu amesema hivi, nije nikusaidie.
ndibwere ndikuthandizeni
Wakati uligonga kwa mlango wa mbingu,
pamene unagogoda pa khomo la kumwamba.
unajua kugonga namna gani niligonga?
Uluziwa mtundu wanji mene ndinagogoderanga.
Nilimwambia Mungu akumbuke nini?
Ndinamuuza Mulungu akumbukire chani.
Sasa wewe utamkumbusha Mungu nini?
Nde iwe ngati iwe uzamukumbusani Mulungu pachani?
Wewe hauibaki, hautoaki, hauna huduma yoyote.
Iwe sumayiba, sumachosa kupereka, ulibe udindo uliwonse, uli ntchito iliyonse.
Humu kanisani mpaka wakupelekeshe.
Iwe kubwera kuchalichi mpaka anthu awupite kunyumba zakuzeni papita kuchalichi.
Kutoa tu vitu yenyewe utaikalia inakuwa ni hali.
Akuti kuchosa mpando imene Nataliyo ndi vuto.
Ni hatari.
Ndi vuto.
Angalia namna mnaimba vizuri, lakini hamna vyombo.
Tayang'ani mmene muliyimbira bwino. Koma mulibe zida.
Watu wanasema hatuna pesa, hatuna hela.
Akuti tilibe ndalama, tilibe chuma.
Pesa wanatafutaka, wanafanyaka michango.
Akuti chuma amapanga pelekani.
Angalia kwa ya watoto,
Yang'anire kwa yana.
hakuna kiongozi,
Kulibe wasogolera.
mtoto unaimba mwenyewe, tena unaimba vizuri, na baba wazima wanaonekana na wadada wanaonekana na mama.
Akuti ana luimba yekha. Komanso akuimba bwino. Azibambo alizii, asungwanaso alizii.
Hakuna kuweza, tubebe tutoto.
Akuti palibe amene akuganiza kuti tiyathandize anawo.
Unajua kanisa, msingi wa kanisa
Akuti mukudziwa mpingo. Eti foundation
ni kanisa la watoto.
ndi ana Sunday school.
Kanisani,
Mumpingo
mkikosa kitu hiyo,
mukasowa zinthu izi zitatu.
hiyo kanisa haitadumu.
Akuti mpingo usungakale.
Kukosa kanisa la watoto,
Ikasowa Sunday school, azimayi ndi anyamata.
kanisa wa mama na wa vijana, hiyo ndio kanisa.
Imeneyo ndi mpingo.
Unanielewa? Ndio maana katika Sunday school ya watoto, mtoto mnapaswa kuwa wingi.
Mulundimva? Ndi chifukwa chake pa Sunday school akuti ana alufunikira kuti akhale ochuluka,
Nyuma wote mtakuwa kuwa na kuolewa.
chifukwa nonsenu muzakula, muzakukwatidwa kupita kwina.
Na vile mtoto tena mnaanza kusogelea.
Ne ana anu azabwera kupitira pa nthawi imene munamuyikira.
Ndio maana kila mzazi aliye na mtoto,
Ndi chifukwa chake kholo yense amene ali mwana olo ana, ntchito yako ndi wakupanga kupush ana ozingobwera pa Sunday school.
kazi yako ni kusukuma mtoto wako. Na viongozi ni kuangalia watoto waweze wakakaa wenyewe hivi.
Akuti atsogoleri azingoyang'ana kuti ana wasanga kale opanda owasogolera.
Wadada tuko pamoja wadada.
Asungwana tili pamodzi.
Mimi niko kiongozi wa wadada kanisani.
Akuti ndiwoyang'anira asungwana pa church.
Napendaka wadada wafanye vizuri.
Ndimafuna kuti asungwana azingopanga bwino.
Maana wao huwezi imba na kaendelesha na mtoto na watoto.
Ndiye iwe sungate kuimba komanso kuzingoyang'anira ana.
Ama kijana huwezi kaa hapo akaendelea anaimba na anaendelesha watoto.
Olo nyamata anunso simungate kuti uzingoimba pamene muliyang'aniranso ana.
Mbona hao wanaimba ni nyinyi tena mnaimba wenyewe? Waone mnawabeba kila siku.
Akuti awo akuimba okha komanso akubwera kuzaimba ndinu.
Niliona waliimba wenyewe tena wakatoka wakaimba na nyinyi.
Ndiyo akuti naona kuti ayimba okha komanso anabwera kuimba ndinu.
Sasa kama muone jina la Bwana libarikiwe.
Inu simuluona. Alemekezeke Yesu.
Ukiona karama
Ukaona chipaso
kibebe.
ayatenge.
Kama vile mchungaji alisema sema hii kwaya iko vizuri, nataka wanapaswa waisanii. Si ndio vile alisema?
Monga mmene abusanena kuti kwa ili bwino kuti tipange support.
Na kama na sisi tunaendelea hivi, tunaenda tunahubiri,
Ndena nafenso ngati tikupita motero kupita kulalika.
kuna watu wanatubeba
Akuti ndi anthu amene alikutengani kutipanga support pamapemphero, pachuma.
kimaombi, kipesa. Hatuwezi enda tuende, nilikuwa natoka South Africa, sasa South Africa bila pesa.
Akuti sindingathe kupita, ndilupita kunjoni, sindingathe kupita kunjoni opanda ndalama.
Mpaka upate mtu wa kubeba ile huduma.
Akuti palufunikira kuti pakhale anthu otero kutero.
Ule mwana anabeba huduma nakwambia na kulipia tiketi.
Mmene alutengani udindo ulo ya paso alunena kuti ndakupezera ka transport kamene.
Wende wahubiri nauli hiyo.
Akuti tapita zalalike transport imeneyo.
Ukihubiri watatu,
Akuti ukalalika atatu.
wawili wake, wewe mwenyewe ulienda wewe mmoja.
Akuti awiri ndi aiye iwe mene unapita konkuja kuntchito ndi mmodzi.
Yeye ndio alikupa nauli ya kwenda.
Chifukwa iye ndi amene anakupasa ndalama.
Ndio kazi ya Mungu ilivyo.
Momwe mumene ntchito ya Mulungu imakhalira.
Amen.
Amen.
Huyu malaika kaniambia,
Akuti angelo ananiuza
ulipogonga mlango,
pamene unagogoda kumwamba komo, Mulungu anandiyitana, anandiuzani akuti tayang'ana mzako muimbi wagogoda pakomo, tapita uzampulumuseni, tapita uzampulumuseni mzako muimbi.
Mungu akaniita akaniambia, angalia mwenzako mwimbaji amegonga mlangoni hapa, wewe ndio muokoe, wewe ndio okoe mwenzako mwimbaji. Sikia hiyo neno itakusaidia.
Akuti tamvera mawu awo azakuthandizani.
Usiishi duniani bila huduma.
Akuti usakhale pa dziko lapansi popanda chipaso olo udindo.
Amen, amen. Kwa hiyo wakati hakuna mwanadamu angenisaidia.
Pa nthawi imeneyo palibe munthu amene angathe kundithandiza,
Huyo mama aliniambiaka hivi, mimi ndio mkuu wa wachawi.
chifukwa mayi wanandiuza kuti akuti ine ndi queen wa afiti,
Mimi ndio nakuwa na ruhusu.
akuti ine ndimene ndimalola tapita zake pati, akuti tapita za uzampe ujeni.
Wewe ndio uwe. Wewe ndio uwe fulani. Mtu akishindwa kuuawa,
Nde munthu akalephera kuphedwa,
ndio wananiambia mimi sasa niende niue.
nde pamene amandiuza ndine queen wawo ndiyime ndipite ndikape.
Wewe mfumo angenisaidia.
Pamenepo asing'anga akadandithandiza.
Mnanielewa?
Kodi munthu ndimva?
Ndio maana mtu unapotea, unakutana mtu anamloga na unaenda tena kumafuta.
Akuti ndi pamene mulusowa, pamene munthu walozedwa, inu mulumutenganiso kumpereka kwa asing'anga.
Wewe wamekuloga.
Akuti awo akulozani, akuti tapita kwa Mulungu.
Uende kwa Mungu. Mtu anakuloga, nenda kwa mwenyewe mkuu wa balozi, Mungu.
Akuti ukalozedwa tapita kwa mkulu wa akulu wa asing'anga wa afiti wa anthu amene ndi Mulungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ule malaika kanambia, kalale, niko dirishani na kuchunga.
Angelo janani akuti ugone ndili pa window pano ndilikusungani ndili gadi chifukwa cha iwe.
Akaniambia mafunga hiyo mlango yako niko wazi.
Nde anandiuzaniso useke khomo ilo limene lilosegulidwa chiseko, ndinaseka chiseko, ndinapita kugona.
Nikafunga ile mlango. Nikaenda nikalala. Nashituka niko kitandani.
Pamene ndinasisimuka ndili pabedi.
Naamka nasema hii ndoto ni nini?
Nde pamene ndinauka ndazifunsani maloto ndichani, ndinauka.
Nikaamka. Naishi kwa mama.
Pamene ndilukhala kwa mayi wanga,
Nalalaka mwangu.
ndilugona mwa ine.
Kwa mama ndio kwenye kuko kila kitu. Sijawahi kula vyangu, sijawahi bali vyangu mama.
Akuti kwa apongozi wanga ndi kumene kuli chonse, sindinatenge zinthu zikhale kwa ine ayi.
Nikasema sasa niende nifanye kazi.
Pamene ndinauka kuti ndipite ndipange ntchito,
Nikaingia mwa mama, ndio kwenye kuko kila kitu.
ndinalowa mwa apongozi wanga.
Sikia namna Mungu aliniingia.
Umvere mmene Mulungu anandithandiza.
Piga hodi naingia.
Kugogoda ndalowa, munthu saluyanga,
Mtu asema. Naingia namwangalia.
ndimuyanga, ndalowa kumuyangana ali chonchi,
Mtu niko hakuna kuniangalia.
sangondiyangana.
Nikamuuliza unaamka je?
Ndinamfunsa mwauka bwanji?
Akaniangalia kivipi?
Anandiyang'ana.
Hakuna kuangalia uso wangu na wake.
Akuti nkhope yanga ndi yake silu yang'anana.
Maanake ndoto ilikuwa ndoto ilikuwa ningekufa katika usingizi.
Akuti maloto aja sanali maloto, inali kuti ndimwalire
Nikamuuliza neno hivi moja.
Ndiye ndinafunsana
Leo natupanga tufanye je?
akuti lero uliona tipange chani?
Tule tutakula chakula je na tuende wapi?
Lero tizadya chakudya cha mtundu wanji komanso tizayenda bwanji?
Yeye ndio mwenye nilikuwa nasema wewe utaenda hivi, wewe unaenda kushamba fulani, wewe unashinda hapo unafanya unatwanga mimea. Hivyo ndio ilikuwa kazi yake.
Iye ndi amene anali master plan. Iye uzapanga ntchito iyi, iwe uzapita kumunda, iwe uzapita uko.
Mungu atusaidie.
Ndinali ntchito imeneyo. Atithandize Yesu.
Namuuliza, ananijua ananiambia toka pale niache fujo.
Pamene ndinamfunsa nani yangu, tachokapo ndisiye maphokoso iwe.
Nikanami nikasema rohoni
Nane mukati ndinanena kuti akuti iye wapeza chinthu chako sunga ndiphe.
unakoma. Hautaniua hapo mimi nasemea rohoni.
Pamene muliyankhula ndiyankhula mukati simuliyankha naye.
Nimekushika usiku hautaniua.
Ndakulesa sunga ndiphe iwe.
Tukakaa sasa.
Tinakhala.
Mungu atusaidie. Amen.
Atithandize Mulungu wathu.
Miezi ikapita kidogo.
Miyezi inapitapo,
Ndio wakati naanza angalia tumbo inaanza vimba, sura inaanza vimba.
ndi pamene ndinayang'ana kuti mimba yamba kupita kusogolo komanso ndi nkhope, thupi lonse kuyamba kutembenuka kukhala kuna kwake, mimba inayamba kupita kusogolo, miyendonso.
Mikono kaanza vimba, uso kaanza vimba. Kaanza vimba tumbo. Miguu kaanza vimba. Miguu kaanza mwenyeka maji.
Akuti miyendo inayamba kuchosa madzi,
Tumbo ikavimba sana.
mimba inapita uku ngati munthu amene ali ndi mimba.
Bakasukuma mwili ya mtumbo. Maji kasukuma mwili ya mtumbo katoka nje.
Okay, akuti mimba inachosa madzi, inachoka panja.
Sasa ile mwili yenyewe toka nje
Nde thupi limene linachoka kunja
ikapita njia mbili.
inachoka inapita mu misewu iwiri.
Njia ya kujisaidia, sitajisaidia na kile kinyama kilitoka nje.
Akuti pa nzira yopita ku chimbuzi sindingathe kuzithandizani kupita ku chimbuzi pamene chinyama cha chinachoka,
Tumbo na vimba na njia za kujisaidia zinaziba.
komanso mimba yo nde komanso msewu zonse zozithandiza kupita ku zimbuzi, zimbuzi zonse zimene tikuziwa zonse sizinalugwira ntchito.
Nilitesekaka mwaka yote niko nateseka.
Ndinazunzika pa chaka chonse, anthu anayamba kulira.
Watu wakaanza lia. Mwanaume akaniambia basi uende kwenu.
Mamuna wanga ananiuza kuti okay, tapita kunyumba kwanu
Kwa sababu kule unaweza ukapona.
chifukwa konkuja kuzochira.
Hivi mama amekuloga
Pamene mayi wanga akupasani akulozani,
akikugonjesha
nde akakhala ngati yokuyangana Nde azamalizira.
Atakumalizia. Ndio kitu aliniambia mume wangu.
Ndi zimene anandiwuzani mwamuna wanga.
Nikamwambia hapana, mama hajaniloga.
Ndinamuwuza kuti ayi, pongozi sana ndiloza.
Akaniambia najua mama amekuloga.
Akuti ine mwamuna wako ndikudziwa kuti apongozi wako wakulozani, upite ku makolo ako, akuti akutengeni, akutengeni akudwale kuti nde ukachira ndizakubweresani.
Uende kwa wazazi wako wakuuguze. Ukipona nitakurudisha. Lakini hauwezi ukagonjesha na aliyekuloga.
Nde sungathe kudwala pamene amene anakulozani ndi amene azakuyang'ana ayi.
Huyo mume wangu sikujua unabii alitoa wapi.
Nde mwamuna wanga sindinaziwe uneneri wanauchosa kuti,
Sijui kama aliendaka wapi kujua kama mama ndio alimloga mama yake.
sindiluziwa anapita kuti kuziwa kuti mapongozi wanga ndi amene anandiloza.
Nikakatala kwenda kwetu.
Ndinakana kupita kwake.
Akaenda kwetu.
Iye anapita kwake, anauzani akuti mumtengeni uyu,
Akawaambia umubebe huyu. Mama akimgonjesha atamalizia.
akuti mayi wanga akangomuyang'ana azamaliza.
Nikawa ninakaa asubuhi.
Nde ndinalukhala mama akuti ndinaona mayi ndi bambo wanga akubwera,
Naona baba anakuja na mama. Mume wako anasema tukuchukue twende tukugonjeshe.
akuti bambo wako, mamuna wako akunena kuti tikutengeni kuti tidzakupange kunyumba kuti
Mkuniangalia walianza lia kwanza.
pamene analiyang'ana amakulira.
Nikamwambia mimi nishakufa.
Ndinawuzani kuti ine ndinamwalira kale.
Nikamuuliza mume wangu, wewe ulishamwambia mama kama unanituma kule kwetu?
Ndinamfunsani mamuna wanga, nde ndinamfunsa kuti wamuuza apongozi kaye kuti wanditumiza ndipite kunyumba?
Akaniambia hawezi kubali.
Akuti anandiyankha kuti sangalole.
Nilimwambia kama nikutume ugonjwe kule.
Ndikamuuza kuti mupite uzakale ku nyumba,
Aliniambia aseme mwacha kufe tumzike, ashakufa tu hata.
akuti anaya andiyankha kuti musiye timuke mumanda chifukwa anamwalira kale, sazachita.
Sasa mimi hapa siwezi mshirikisha tena.
Ndiye pamenepo sindingatenge gawo ndiye pakupanga zinthu zonsezi.
Wazazi wangu wakamwambia tunapeleka huyu kama mwana wako tunaenda kumgonjesha.
Nde makolo anga anamuuzani, nde makolo anga anamuuzani apongozi wanga kuti tamutenga kayi ndizapanga zina uko.
Ndio mkono mikono ya wazazi wangu.
Pamene ndinali mumanja a makolo anga,
Ndio maana naona ningali naishi.
ndi chifukwa chake ndilikaye ndi moyo.
Kuanzia hiyo wakati
Kuyambira siku lomwelo
sikukaa tena na wakwetu mpaka hivi.
sindinakhalenso ndiye apongozi, banja la apongozi anga mpaka dali pano.
Nikakaa wazazi.
Ndinakhala ndi makolo anga.
Anakuja niangalia siku moja moja.
Amuna anga analubwera siku limodzi limodzi kundiyang'ana, mimba ikupitirirabe kupita kusogolo, inakhala red.
Tumbo inaendelea tu kuvimba. Ikawa nyekundu, ikawa rushi. Kuangalia kitovu kisha chuka kinaanza kuja hivi.
Akuti kuyang'ana ijeni chapa chilumenya chonchi ngati ijeni.
Nikawa naishi kama mufu.
Akuti ndinalokhala ngati womwalira.
Ukiniangalia unasema huyu ni mzee wa miaka 100.
Akuti ukandiyang'ana nkhope yangu uzanena kuti uyu ndi wokalamba wa 100 years.
Hii sura ishaka, hii uso wangu ishakaisha, nyama zote zishaisha.
Akuti nkhope yanga inalibenso nyama, nyama zonse zinatha,
Maana yake nishakuwa kamfupa tu.
ndiye ngati mafupa basi.
Sana nakaa
Ukandipeza pamene ndilili,
utakuta utaweza kama nikazeka miaka 120.
akuti uzapeza uzanena kuti uyu ndi wokalamba amene ali 120.
Tumbo imevimba kule na sura imeisha na hii shingo sitafanya tena hivi.
Mimba ili uku, komanso nkhope yatha. Akuti sindinalopanga chinthu, ndinali chonchi basi, chonchi basi, msana usiku.
Nishakuwa hivi tu mnakuja mnaingia. Bakikuta baba yangu
Akapeza bambo wanga,
wanamwambia hii mzee sana ungeifunika ikufe.
analumuza ndi bambo wanga kuti wokalamba wakalamba kwambiri, nde umuke basi m'manda kuti amwalire.
Wanamwambia kaka mama yako kaisha zeka kana kusumbua.
Kumuuza ni kuti mayi wako alikuza ni kwambiri, akalamba kwa basi.
Na mwenyewe alienda aloga kama kazee, akakosea kweli kazee kabaki.
Nde munthu amene analoza wokalamba ngati uyu, ayi, munthu alibe nzeru naye.
Mko mnasikia?
Mulumva
Hiyo ndio muhimu.
akuti thupi ndi limene
Kutana watu wanajipamba, wanatoa mapua, wanatoa anapanda kila kitu.
ulupeza anthu oluzipoda, kuyika zoyika, kuvala chilichonse.
Ulikuwa mweusi ushakuwa mweupe.
Unali ngati makala, koma dali pano ndiwe mzungu.
Utakoma siku moja.
Ase pali siku limene uzaziwa thupi ndi chani.
Hii mwili usikudanganye.
Akuti thupi limene isakunamize.
Baba yangu mimi ni mtoto wa nane mtumbo, anaanza kumwambia mimi ni mzala baba yangu.
Akuti ine ndi mwana wa chisanu ndi chitatu koma mu nyumba yathu, koma alumuza ni mkolo wanga kuti ine ndi mkolo wake.
Mungu atusamehe sana.
Atikhululukire.
Wakati nilisemaka hii mwili mimi sitaipendezeshaka.
Akuti ndi nthawi imene ndinanena kuti thupi langa ili ayi sindizalipanganso kuti lichene.
Na nilikuwaka nililapa sitakuwa naoga, nilikuwa nililapa sitavalaka vizuri.
Komanso ndinalapa kuti Akuti ukaona ndikuvala bwino ndi pamene Mulungu aluluzana kuti azanena kuti iwe ndi mlaliki umene ulupita kupempha, ndi chifukwa cha kuzingovala bwino.
Kuna mtu anacheza na mwili lakini hajawahi gonjwa ugonjwa wa kuona uone kaburi.
Akuti kuli anthu amene alusowa ndi thupi, sorry, alusowera ndi thupi, koma sanaone matenda amene azakupangisani kuti uone manda awo.
Mungu atuhurumie.
Atikhululukire Yesu.
Amen.
Amen.
Nikwambie neno lingine.
Ndikuuzeni mawu ena.
Nilipotoka mikono ya wale wazazi wa kwetu huko,
Pamene ndinachoka m'manja a apongozi anga, ndinafika kwathu, ndinamva sanje.
nikafika kwetu nikasikia wivu. Nikasema nikifa chawa atatukuka.
Ndinati ndikamwalira afisi azatenga kuti ine mwapala.
Nikageuza, kaambia Mungu,
Ndinatembenuza, ndinamuuza Mulungu,
unisamehe, uniponye.
undikhululukire, undichirise.
Ukiniponya ndaenda na kutumikia.
Ukandichirisa ndizapita m'maziko kuwauzani anthu uthenga.
Na wale wachawi hawatakuwa na la kusema.
Nde afiti awo sazakhala ndi mawu oyankhula.
Mungu atusaidie. Ndio maana Mungu alisimama upande wangu,
Atithandize Mulungu wathu. Ndi chifukwa Mulungu anakhala mbali yanga, anapambana nkhondo yaitali, anamenyana nkhondo ndi afisi, chifukwa ndiye amene analenga mafitsiwo,
akapambana vita, akashindana na wachawi kwa sababu yeye ndiye aliwaumbaka. Akahakikisha leo nasimama mbele yako.
anapangisa mpaka ndalipano ndili ndi moyo, ndili pasogolo pa inu.
Subiri kenye nikwambie kile kilitokea.
Tadikira pamenepo ndikuwuzeni chimene chinachoka.
Sikuendaka kwa waganga wa kienyeji.
Sindinafitsi kwa afitsi asing'anga.
Sikunywaka dawa yoyote ya kusema tumbo yangu ipungue.
Sindinaziwe mankhwala aliyonse kuti mimba iyo ite,
Kwa sababu nilimtegemea Mungu.
chifukwa ndinayika khulupiriro langa kwa Mulungu.
Nilalaka usiku nikaona mtu
Ndinagona mu usiku, ndinamuona munthu anabwera, ananiuza kuti akuti mimba ili pafupi ndi kupasuka, ndengati ipasuka, ipasuke mu Khristu Yesu, ndengati uchira, uchire mu Khristu Yesu.
akaja akaniambia hivi, hii tumbo nataka pasuka. Kama itapasuka, ipasuke ndani ya Yesu Kristo. Kama utapona, pona ndani ya Yesu Kristo. Akaishika hivi, akaiombea.
Anayigwira, anayipemphera.
Alipomaliza kuniombea, akaniambia hivi, baki na Yesu.
Pamene anatha kupemphera, ananiuza, usale ndi Yesu.
Kuanzia hiyo muda
Pamenepo nthawiyo
nikaamka asubuhi, niko mautiuti,
ndinauka mamawa, ayi ndilibe moyo, koma Mulungu pa mapemphero mmene ndinaona m'maloto,
lakini Mungu kwa ile maombi nililota kwenye ndoto, Mungu akafungua maji
Mulungu anasegula nzira ya madzi ku njira yachikulu yozitandiza
kwenye njia kuu. Maji kaanza toka, maji natoka, ile mwili ilitoka nje ikaanza rudia,
kuchimbuzi, madzi anayamba kutuluka, madzi kutuluka. Nde chinyama china chimene chinatuluka chinayamba kubwereranso chingati madzi anatha, chinyama chija chinabwerera,
maji kaisha, kile kinyama kikarudi, tumbo ikaisha, ikawa sawa, nikapona.
nde mimba inakhala bwino, ndinachira.
Wakaita mume wangu, mtu amepona.
Anawamwitana mwamuna wanga kuti mkazi wako wachira.
Nikafurahia kama nimepona.
Ndinasangalala kuti ndachira.
Nikaanza lima, nikapanda mbegu, niko tu vizuri.
Ndinayamba kulima, ndinadzala mbewu, ndinakhala bwino ndithu.
Mara mbili sasa
Lachiwiri
kitovu kikaanza vimba,
akuti inayambanso kupita kusogolo,
kitovu kinavimba kinavimba, nasema ile magonjwa narudia.
kupita kusogolo, nana kuti zinthu zija zabwereranso.
Baba akaniambia na mimi sina imani tena. Akaniambia sina imani tena,
Akuti bambo anandiuza kuti chikhulupiriro nanenso ndilibe, ndiye ngati umwalira,
kama utakufa kwenda basi kwa waganga wa kienyeji watoe ulozi.
akuti ufiti upita kwa sing'anga kuti achose ufitiwo.
Nikaambia siwezi enda,
Ndinawuza kuti sindingathe kupita kumeneko.
Yesu hajashindwa.
Akuti Yesu sanalephere.
Amen.
Amen.
Nikawaambia hivi, mnitume niende niombewe.
Ndinawuzani kuti munditenge kwa anthu opemphera kuti andipempherere.
Wakasema maombi tutaitoa wapi?
Akuti mapemphero tizatusa kuti?
Wakasema kuna muombaji.
Akuti pali wina wake amene amapemphera.
Nikatoka nikafuata ule muombaji.
Ndiye ndinapita ndinamulondola wopemphera.
Ndio mwenyewe aliniombeaka tumbo ikapasuka.
Ndiye amene anandipempherera mpaka pamene mimba inapasuka.
Sikia maombi ya namna alifanya muujiza.
Umve mmene mapemphero apanga zodabwitsa.
Wengi wanadharau maombi, hawajui kama maombi mna mambo makubwa.
Ambiri amanyoza mapemphero, sakudziwa kuti Mapemphero muli zinthu zayikulu.
Amen.
Amen.
Usidharau maombi.
Akuti usanyoze mapemphero.
Katika maombi kuna nguvu za Mungu.
Pa mapemphero muli mphamvu ya Mulungu.
Kama wachungaji wamesimama vizuri,
Ngati azibusa akayima bwino,
nguvu za Mungu zinatembea nao.
mphamvu ya Mulungu kuyenda nini
Tuko pamoja?
ndi limodzi.
Huyo mama aliponiombea,
Akuti mtumiki wa Mulungu pamene analipemphererani, choyamba anatiuzani
cha kwanza akaniambia, mkitofu chako
akuti mu chitofu chako,
mko nyama, kitofu cha mtu.
akuti muli chitofu china cha munthu,
Kitofu ndio kilikuwa kimevimba chapata.
chifukwa chitofu ichi chimene chinali chachikulu pano.
Akaniambia siku balikuloga,
Anandiuzani akuti siku limene unalozedwa, anakhala
balikaa kikao, bakaambiana, aka kamtu ni kali sana,
anauzana akuti kamunthu aka ayi kaikali
ukaloga kumlogea mkitofu
kumuloza, akuti timuloze mu chitofu chake ndi pamene azamwalira mwansanga,
ndo atakufa mbio. Tushafanya kila kitu akalogeki.
chifukwa tapanga chilichonse ufiti sulufika.
Bakaenda ukachukua kitofu cha mtu aliyekufa,
Nde anapita kutenga chitofu cha mtu amene anamwalira kale, ndi chitofu chimene chinako anakuyikira iwe unaganiza kuti ndi chakudya,
ndio walikuwekea wewe, ukawaza ni chakula, kumbe ulikula uchawi,
pamene iwe unadya ufiti.
na ndio kitofu chako kinavimba.
Chifukwa chako chitofu chilipita kusogolo.
Nikasema ndio kinavimba.
Ndithu ndinayankha.
Akaniambia hivi, huyu mchawi walimlomba mtu wa kula
Anandiwuzani kuti akuti fiti uyu, akuti anampemphani munthu amene awo alufuna adye, nde anakutenga iwe kuti ukhale nsembe.
akakutoa wewe, balikuloga vibaya
Akuti anakuloza moyipa,
na mwili yako yote
nde thupi lako lonse muli mankhwala oyipa.
mko sumu, ulivimbaka kwanza tu,
Nde choyamba mimba inapita pasogolo kuvimba.
Mungu akakumbuka vibaya.
Akuti Mulungu anakumbukira wina.
Hapo anaongea yenyewe ajui, maana yeye anafunuliwa tu na Mungu.
Iye mneneri mtumiki uyu alukamba zimene isaluziwa.
Ndio akaniambia hivi, usema pone,
Analiuzanso kuti uchire
usiende kwa waganga wa kienyeji,
usapite kwa sing'anga tsono,
wewe usiende kuonana madokta wa dunia wa
akuti usapite kwa madokotala aziko, ukhulupirire ukhale chikhulupiriro chakaso kwa Mulungu.
utegemee tu Mungu. Ukienda onana na dokta
Ukapita kuona ndi dokotala akangopanga operation, uzamwalira pabedi pamutu.
akifanya operation utakufia kitandani, nafsi yako
Moyo wako,
uko mikono ya wale wachawi.
akuti moyo wako uli m'manja afiti.
Wewe unabakiana na hiki ngozi tu.
Iwe chimene usala nacho ndi thupi basi.
Kwa pamoja.
Kodi ndi limodzi?
Nikasema sasa nifanyeje?
Ndedifunsani ndipange chani?
Akaniambia subiri nipande mlima niombe Mungu.
Anandiwuzani kuti ndimire ndipite kupiri ndimpemphere Mulungu, ndimfunse Mulungu.
Na huyo mchungaji nilimkuta iko mafungo ya siku hizi ya miezi.
Nde abusayo akuti ndinampeza kuti ali pa fasting ya masala miyezi awiri, miyezi iwiri.
Hiyo miezi alikuwa anaifungia ndani.
Akuti miyezi iyo o fasting yake sana alipakira mkati analupira.
Ulikuwa ukiingia tu
Akuti ukangolowa pa,
na yuko na waza iko na waza.
akuti zimene lukaniza aluziyo.
Alikuwa mchungaji wa kanisa.
Akuti anali abusa mpingo.
Wakati alipanda kuomba,
Pamene anapita kupiri kupemphera,
akamuita Mungu.
anamuyitana Mulungu.
Mungu akamwambia uende umuombee.
Mulungu anamuwuza kuti tapita uzampempherere.
Taomba je?
Akuti ndizapemphera motani?
Muombee ahare yenye alikula.
Akuti umpempherere kuti asanze zimene anadya.
Wakaniombea.
Anandipempherera.
Mungu anamwambia nitahara.
Mulungu anamuwuza kuti ndidzabiba komanso kusanza.
Mule mkuomba tumbo kaanza kata.
Pamene alupemphera mimba inayamba kuwawa, mimba kuwawa.
Tumbo kaanza kata. Kuhara sihari.
Akuti kusanza ulo kupanga zina zake sizilipanga zimenezo.
Nikaanza geuka sura.
Ndinayambanso kutembenuka nkhope.
Uniangalia uso wangu umebadilika.
Akuti ukandiyang'ana pa nkhope, nkhope yangu yamba kusintha.
Naanza angalia kifo ndio kinakaribia.
Akuti ndayamba kuyang'ana imfa ndimene ili pafupi.
Akaita wenzake wengine wa chini yake walikuwa wawili.
Akuti anaita anzake ena awiri amene anagwira nawo ntchito.
Akasema sijui kama Mungu amenidanganya.
Ananena kuti sindiluziwa ngati Mulungu wandinamiza.
Aniambia nimuombea tahara.
Aniwuza kuti ndimpempherere azasanza kuchosa zokuchosa.
Na mtu anataka na mtu anakuwa mahali ya kufanya.
Nde sopano munthu ali pa situation ina yake imene siyabwino.
Ule baba
Nde bamboyo
wenzake wakamwambia wewe unaona mtu ni wa kupona?
anzake anamuwuzani, iwe uliona kuti Ndi madzi amoto.
Tumbo inauma sihali, tumbo inauma sihali.
Akuti mimba kuwawa kwa basi, koma kupita kuchimbuzi.
Anauliza Mungu.
Ndiye kumufunsanso Mulungu.
Ulisema mtu atalala?
Wanena kuti munthu azachosa zochosa?
Mungu anamwambia mtu hata.
Akuti Mulungu auso anamuyankha kuti ayi.
Ndakata kile kitofu kitoke.
Akuti ndidzachosa chinthu chitofu ndi chitofu chimenechi chitofu.
Ndakata kitoke.
Akuti ndidzachikata chichoke.
Ule uchawi upite hapo.
Akuti ufisi umeneyo uchokere pamenepo, kuti ndimuonese mfisi kuti iye alibe mphamvu.
Nionyeshe mchawi kama hana nguvu. Na ndio namna tumbo yangu ilikatika hapa katikati.
Ndi chifukwa chake mimba yanga inaduka pakatikati pa.
Wakatoa kile kitofu kikakitupa kule.
Akuti anachosa chitofu china zita.
Zile nyama za wachawi zikaanza pita.
Akuti nyama za afisi zinayamba kutuluka.
Ubakanga hesabia zile iko natoka mtumbo zenye kukauka sana.
Akuti anayamba kuziwerenga ndizowuma kwa basi.
Mungu atusaidie.
Atithandize Yesu.
Nyama zilipoisha, vidamu ikaanza toka
Akuti nyama pamene zinatha, magaziso anayamba kutuluka.
ya kugandana gandana.
Zimene ndizogwirizana zogwirana zinatha.
Ikaisha. Ilipoisha utumbo ukatoka nje.
Pamene magazi anatha, zinthu za munda zinachoka za m'mimba.
Ukatokea hapo hapo ukatoka.
Akuti zonse zinachoka
Nilikaa nao wakinigeuza huko nje, wakilalisha hivi.
Akuti ndinakhala nawo zili panja, akanditembeza chonchi zili panja, akanditembeza zili panja za m'mimba.
Bakinipa uji, uji unatoka unapita hapa unatoka huku. Ule uji wote unajana na ile.
Akuti akandipasa phala, phala ilo kulowa m'mimba komanso kubwera kuzakhala ndi za mkati zija.
Mungu atusaidie.
Atithandize Mulungu.
Wakasema atakufa leo, sikufa.
Ananena kuti ndizamwalira lero, sindikumwalira.
Wakasema atakufa kesho, kesho yake niko tu.
Akanena kuti azamwalira mawa, mawa ndili ndi moyo.
Uchafu ukitoka unajana na ule mtu huko nje.
Zibibi zikachoka zilukhala limodzi ndi zinthu zija zimene zili panja.
Wanachemsha maji ya moto, wanaosha ule mtu.
Akuti kupika madzi kuti kusuka zinthu zija.
Huko ndani na huko nje, hakukatiki, unaingia.
Akuti siziluduka, zili kunja komanso zili mkati, zilukhala pamene paja.
Na hakuna mwana kupata, kila mtu anaogopa.
Palibe amene angaziduse olo kuzituluka chifukwa aliyense amaopa.
Kila mtu anasema kama pumzi zitaisha nitakufa na pumzi haiishi.
Akuti aliyense amanena kuti kupumula kwake kukatha azamwalira, komanso kupumula sikumata.
Wiki kaisha.
Sabata inapita.
Nikakuwa natoka nao nje, naenda na ulea hivi na kushikilia ndani ya ikala nje, narudia tena na mbeba hivi mikono na kunjia mbaya. Na kunjia hapa nguo, naenda na mbeba hivi na ikala nje, narudi tena.
Akuti ndinayambanso mpaka kupita kunja ngati ndikufuna kukhala kaye pazuwa, kuyika mumalaya chonchi kukhala paja komanso kubwerera mnyumba.
Sikufi.
Sindinamwalire.
Jina la Bwana libarikiwe.
Alemekezeke Yesu.
Hiyo ndio niko nakwambia Mungu ni nani kwako.
Ndiye ndikufuna ndikuonese Mulungu ndi ndani kwa iwe.
Weka ugonjwa kadogo tu kanakutisha tisha kana kagonjwa kidogo.
Iwe ukapeza malaria iyi.
Mungu atuhurumie.
Atikhululukire Yesu.
Ule utumbutumbu ukakauka ukakatika.
Nde zinthu zija zinauma, zinachoka zokha.
Nikautupa.
Ndinazitaya.
Wakasema sitapataka njia ya choo kwa najua ndogo.
Akuti ananena kuti ine sindipezanso kuzithandiza kwa kupita kuchimbuzi pa nzira zonse ziwiri.
Mungu akafungua njia za kwenda kujisaidia zikafunguka.
Akuti Mulungu yekha anazisekula nzira zonse ziwiri zopita kuchimbuzi uko.
Na ndio namna nilivyo mpaka leo.
Nde mpaka dali pano monga mmene ndilili.
Hapa pako wazi ni kila chakula inapitaka hapa.
Akuti pano ndiposekulidwa, ndikadya chakudya zimachoka pano.
Na nikinywa chakula ingine inajigawa, inaenda njia kubwa na njia ndogo na ingine chakula inapita. Na maji hivyo hivyo.
Akuti chilichonse chimene ndizadya, chimodzi chimapita ku msewu wawa kubiba komanso kukonza, kale madzi kale pano kale chakudya cha mtundu wanji.
Hivi kidogo naeneza niko hivyo miaka 25, 25.
Akuti mpaka dali pano pamene situation inayamba mpaka dali pano ndi 25 years.
Miaka 25.
25 years.
Niko atembea tumbo
Akuti ndikuyenda pamene mimba yanga ili panja.
Kabila mzee alikuja kufa ameshakuwa na tumbo wazi.
Sikukatirapo. Akuti pamene president wa ku Congo kuja, bambo wake wa Kabila,
Unasikiaga Kabila mzee?
Laurent Desire Kabila, anamwalira pa 2001.
Tumbo yangu ilipasuka, anatawala huo mwaka mmoja.
Akuti pamene mimba yanga inaphwanyika ndi pamene iye alikuwa pa udindo.
Wewe sasa ile
Zaka.
Na ndio nani kila chakula napita na fua ya vile tu mwaka napita niko hivyo kula leo kula kesho mwaka mwaka sijawahi kufua.
Akuti ndikadya chakudya ndi momwemo, komanso chilufika mpaka kumalaya chimafika, komanso ndimachapa, koma sindinamuuze Mulungu zoyipa chifukwa cha chinthu chimene ndilivale.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Ndio maana mna vitu kubadilika.
Akuti chifukwa chake tikufunikira kuti tisinthe.
Hakuna maisha bila Yesu Kristo.
Akuti palibe moyo mopanda Yesu.
Unajua baba balozi wenyewe waliniloga, unajua kama wasafi zetu.
Uluziwa kuti afisi amene anandiloza mpaka dali pano ali ndi ananyozedwa.
Unajua kama na shetani. Unajua na shetani kusiko na kuzeeka.
Komanso uluziwa kuti kugahena uko Satana iwe ndiwonyozedwa.
Oh, wewe mloge mtu
Iwe umuloze munthu
mpaka tumbo ibakie wazi
mpaka mimba kusala pee, komanso munthu apitilire kukhala ndi moyo.
na kama mtu kaendelee kuishi. Wewe niambie sasa, sikupezeka hiyo
Nde undiuzeni kumene kusikunyozedwa?
mpaka utumutumu mkatike,
Akuti za mumimba zikutuke, munthu asale mopanda za mumimba, munthu kuyankhula, kuyenda.
mtu abakie bila utumutumu, na mtu aseme na mtu katembea hivi. Niko hapo naweza weka niko na kidondo sasa, kama nikuta mwanamke mzuri pale,
Monga mmene ndilili, ungaganize kuti ndine chilonda ichi, uzanena kuti mkazi wabwino.
hauwezi kuelewa kama si hauwezi kujua kama si ya kushuhudia.
Akuti sungaziwe ngati ndili motero pamene sindinakuuzeni.
Ndio maana Yesu Kristo ni kitu kikubwa ndani yetu.
Ndi chifukwa chake Khristu Yesu akuti ndi chinthu choposa mukati mwako.
Amen.
Unaweza ukaniuliza
Ungandifunse,
huyu hayakunywaki dawa, sikunywaki dawa.
munthu uyu samamwa mankhwala? Akuti mankhwala kwa ine ayi.
Tangia tumbo lipasukaka siyaonana.
Pamene mimba yanga inawonongeka,
Tangia tumbo lipasukaka siyapitaka kueko angalie kama mtumbo mkoje.
kuyambira siku iyo, akuti sindinapite ku echography, x-ray, kuti ayang'ane mumimba muli bwanji.
Siyaonanaka na dokta angalie kama humu mmeoza.
Akuti ndipite kwa dokotala ayang'ane kuti umu munaola.
Kila chakula mimi nakula.
Akuti chakudya chilichonse ndimadya.
Iwe chakula ya nguvu ndakula.
Akuti chikhale chowuma ndimadya.
Mnanielewa?
Mulundimva kodi?
Hapa ndio nakwambia kitu leo unaweza kushuhudia na wewe. Haiko ngu ilipita. Unaona kitu kiko live.
Akuti ndilikuza ni umboni amene nawenso ungopita kuzapasira eni ena umboni. Akuti si chinthu chimene chinapita ulo history ayi, ili live.
Kuna mtu alinisaidia kufungula YouTube.
Pali munthu amene anatithandizani kusegula social media, anandiuza kuti akuti umboni ndi woposa, ndi wachikulu.
Akaniambia hivi, huu ushuhuda ni mkubwa. Utapita makanisa lakini hautapita makanisa zote sasa.
Akuti ndithu uzayenda makachisi osiyanasiyana, koma suzayenda makachisi yonse.
Kumbe hata kufungula YouTube,
Nde ndibwino kuti tisegule social media.
huu ushuhuda uende kule.
Akuti umboni upite wafikire anthu ena.
Hata ukiandika tumbo wazi kumshuhudia Yesu kwenye YouTube,
Ukawerenga mene achula tumbo wazi
akimshuhudia Yesu,
amene pamene akuchosa umboni,
utaona namna kiko kidonda kiko pale.
uzaona monga chilonda monga chilili.
Nilikamata picha wakakituma vile vile kilivyo.
Akuti anatenga chisanzo, anatumiza momwemo pa social media, chifukwa Mulungu anandiuza akuti chilondachi,
Juu Mungu ananiambia hivi, hiki kidonda inabidi wakione,
akuti ndi bwino kuti anthu achione.
na ndio maana siyapona.
Ndi chifukwa chake sindinachira.
Amen.
Amen.
Ananiambiaga ukipona
Anandiuza kuti ukachira, anthu azanena kuti iwe ndi wabodza.
watu watasema wewe ni mwongo. Kikale pale ili kihimize watu.
Chikhale pamenepo kuti chiyapase ena moyo.
Kwa sababu gani?
Chifukwa chake
Watu wengi wanasema Mungu hatendi tena kwa wakati wetu.
anthu ambiri amanena akuti pa nthawi yathu iyi Mulungu samachitanso ntchito.
Mungu alitenda wakati wa Israeli,
Akuti Mulungu anapanga zodabwitsa pakalekale uko,
lakini wajue kama ningali yule yule.
koma anthu azingodziwa kuti ine ndi umwe uja wadzulo, lero ndi mawa.
Akaniambia vumilia nacho kidondo, teseke, bora ushuhudie watu,
Anandiuza kuti udeke kaye, koma uzazunzika ndithu, koma upereke uthenga, wauzani anthu umboni.
uteseke juu ya wenzako.
Akuti uzunzike chifukwa cha anzako.
Kuna watu wako mna huduma wanashindwa kunitumikia.
Akuti kuli anthu amene ali ndi zipatso zanga koma alulephera kundigwirira ntchito.
Nasema kuna wazima wanashindwa kutumika.
Akuti pali anthu amene ali ndi moyo alulephera kundigwirira ntchito.
Watakapokuona wewe
Nde akangokuonani inuyo,
watasema kwenye anatumika, acha mimi niamke.
azangonena kuti pamene uyo Wa Mulungu.
Ndio maana kaniambia kwenda tuweke hiyo picha kwenye YouTube.
Chifukwa chake ananena kuti pa YouTube pichayo ndeuyi.
Kama kuna simu kubwa wewe uandike Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu, utaona channel yangu.
Ngati uli ndi smartphone, upange search Tumbo Wazi Akimshuhudia Yesu, uzaona.
Sikuweka pale ili kwa faida, niliweka pale ili watu wa dunia wajue kama kuna
Akuti sindinayike paja kuti ine ndipeze chilichonse, ayi, ndayika paja kuti anthu auziko aziwe Mulungu.
ili ulimwengu mjue Mungu wa mbinguni. Ulimwengu mjue Mungu wa mbinguni.
Akuti ziko limuziwe Mulungu wakumwamba.
Tumbo ya mwanadamu inabewa ndio mnakaa pumzi ya mtu.
Akuti mumimba ya munthu ndimene makhala pumulo la munthu.
Lakini mimi tumbo iko wazi na naendelea kuishi na pumzi haiishi.
Koma ine mimba yanga ndiyosekuka, koma ndiliso ndi moyo, komanso pumulo siluluntha.
Na nazidi kutembea.
Komanso ndiluyenda.
Natembea na miguu, natembea kwenye mabajaji, natembea kwenye magari, kwenye mapikipiki natembea.
Ndiluyenda ndi miyendo, ndilupitira, ndilugwirisa magalimoto, njinga moto, ndiluyenda.
Naweza nikakaa kwenye gari siku mbili, niko natembea natembea.
Ndili ndi udindo okhala pa galimoto masiku awiri.
Sitasikia pressure, sitasikia nini, niko tu.
Akuti sindimva chilichonse, olo pressure olo chani, ayi, ndili di.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa maana tumjue Yesu Kristo aliyetuokoa na mambo ya.
Akuti ndi chifukwa chake timuziweni Khristu Yesu amene anatipulumutsa ndi zonse.
Mtu anapaswa kuacha dhambi.
Akuti ndi bwino kuti munthu asiye machimo.
Ndio wakati Mungu ananiambia hivyo.
Nde pamenepo Mulungu anandiwuza ndikuti ndiawuzeni anthu
Ananiambia niambie watu hivi. Yatosha kutenda dhambi.
basi pankhani ya machimo basi.
Yatosha kuua, kuloga, yatosha kuzini na kuiba na mambo mengine.
Akuti kupha, chigololo, machimo a mtundu onse, kulezera, basi.
Uwaambie sasa waje kwangu.
Akuti tauzeni anthu abwere kwa ineyo.
Amen.
Amen.
Amen. Katika kanisa hatuwezi kuwa Wakristo wa kuingia na kutoka.
Akuti mukachisi sitingakhale akhristu olowa ndi kutuluka.
Tunapaswa kuwa na wokovu, kulitetea jina la Yesu Kristo.
Akuti tikhale ndi chipulumutso. Akuti tilimenyere nkhondo dzina la Khristu Yesu.
Mungu anamwambia Gideon, huo uwezo ulio nao nenda nao okoa Israeli.
Akuti Mulungu alumuwuza ni Gideoni, udindo uwo amene uli nawo tapita nawo. Akuti pulumutsani Israeli.
Na wao wa kanisani, huo uwezo ulio nao okoa mtu, leta mtu kwa Yesu.
Iwenso wa muchalichi, udindo amene uli nawo pulumutsa munthu, tamubweretse wina kwa Yesu.
Una uwezo wa kuimba ukaokoa, una uwezo wa kuhubiri ukaokoa, matendo yako yanaokoa, tabia zako zinaokoa.
Akuti uli ndi udindo woyimba nyimbo ukapulumutsa, uli ndi udindo wolalika ndi kupulumutsa. Akuti machitidwe ako amapulumutsa, khalidwe lako limapulumutsa.
Kuhakikisha tulete watu kwa Yesu.
Akuti tipange kuti tabweretsa anthu kwa Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Alemekezeke.
Amen.
Amen.
Uwezo nilio nao, uwezo wa Yesu nilio nao, ni kitu cha kusaidia kanisa.
Akuti udindo mphamvu imene uli nayo, akuti udindo imene mphamvu linawo imene ungathandize chalichi.
Pesa nilio nazo ni kitu cha kusaidia kanisa.
Akuti mphamvu zimene ndinazo ndimene zakuthandiza chalichi. Chimene uluchosa, akuti uzakukumbusani Mulungu.
Tunachokitoa kitakumbusha Mungu. Tunachohubiri, tunapofyagia, tunafanya huduma ya kusaidia, ni kitu cha kukumbusha Mungu maisha yako.
Chimene tilulalika pamene timapanga sweeping, kupanga madaliso, kudalisa ena oluthandiza ena, ndi chimene chizakukumbutsa Mulungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Ndio maana maisha yetu
Ndi chifukwa miyoyo yathu timugwire Mulungu kuntchito.
tumtumikie Mungu. Tutatumika kwa mali zetu, kwa vinywa vyetu, kwa vinywa vyetu tutamtumikia Mungu.
Akuti tidzagwira Mulungu ntchito pa chuma chathu, masomphenya athu.
Hiyo ndio ukweli.
Akuti chomwecho ndichona.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amen. Kuhakikisha tunatubu nini?
Tiyesese kulapa machimo athu.
Dhambi. Gideon alisema hivi, mbona mimi niko mdogo, niko kwenye mataifa la masikini, lakini Mungu kumchagua hakuangalia yeye ni taifa la umasikini.
Gideon anati, akuti ine ndi mng'ono, akuti ndili pabanja la anthu amene alibe chuma, koma Mulungu anamusankhani. Sanayang'ane kuti iye ndi munthu wa mtundu wa anthu amene alibe ndalama lochuma.
Ule mtu anayedharaulika ndio Mungu anainuaka.
Munthu amene alunyozedwa ndi munthu amene Mulungu amakweza.
Amen. Usiwe na fadhaika.
Akuti usangokhala wokwiya.
Ule mtu watu wanapoka wanamsema vibaya na kumdharau,
Akuti munthu amene anthu amamunenera zoyipa komanso kumunyoza, kumusisa, ndi munthu amene Mulungu amamutengani pafupi kumuyika pamwamba.
ndio Mungu anainuaka huyo. Ndio maana hata leo watu wanakukamata kuwa chini,
Ndi chifukwa chake kuno ngakhale lero anthu alikuona ndikuti iwe siwe si chilichonse.
pambana na hizo huduma Mungu alikupatia,
Tagwira ntchito udindo amene Mulungu anakupasani, izakutengani patali.
itakufikisha mbali. Hizo huduma ulio nazo
Akuti udindo amene Mulungu anayika mkatikati mwako izakutengani patali.
zitakubeba mbali. Ndio maana usikasirike watu wanapoongea mabaya.
Ndi chifukwa chake usangokwiya pamene anthu akunena zoyipa chifukwa za iwe.
Hakuna mtu mwenye alimtumikia Mungu
Akuti palibe munthu amene anamugwirira Mulungu ntchito
mwenye anaisha basi muongelee mabaya.
Akuti amene ali ndi moyo pamene anthu salumunena zoyipa.
Watu wanaodharaulika wa kwanza
Akuti anthu oyamba oposa kunyozedwa pa dziko lapansi lino ndi anthu amene ali ndi Yesu.
ni watu wenye wanambeba Yesu Kristo. Hao watu hawapendwi, wanawasema vibaya, wanawatukana, lakini wanazidi kufanya vizuri.
Akuti anthu awo saokondedwa. Akuti aluza alwenera zoyipa, alutukanwa kutukanidwa, koma pitilirani kupanga zabwino.
Jina la Bwana libarikiwe.
Aleluya.
Amen.
Amen.
Kwani tupambane, tuangalie kama tutashinda.
Ndi chifukwa chake timenye nkhondo, tiyang'ane kuti tiyesesa.
Mungu atubariki sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Aleluya.
Haiko kila watu,
Akuti si munthu aliyense.
namna watu wanaingia,
Monga mmene anthu alulowa.
si wote wewe unawaona wazuri, si wote wazuri.
Akuti onse amene olowa ndi abwino, si onse ndimene abwino kuona.
Watu walikuwa wengi wa kumsaidia Gideoni.
Akuti anthu anali ochuluka amene angamthandize Gideoni.
Mungu akamwambia Gideoni,
Ndiye Mulungu anamuwuza Gideoni akuti taitana kaye anthu awitane,
ita kwanza watu waulize mwenyewe anasikia muoga
umfunse amene ali ndi mantha, akuti abwerere ku nyumba.
arudie nyumbani. Akauliza, wewe niambie waoga wote wako umeona wanatetemeka.
Ndiye anafunsa amene ali ndi mantha muno ndi ndani, akweze dzanja mmwamba timuone.
Huyu akaweka mkono, huyu akaweka mkono.
Uyu anakweza dzanja, uyunso anakweza.
Mungu akamwambia warudie nyumbani.
Akuti Mulungu anamuwuzani awo abwere kumbuyo tikapangire.
Mungu akasema ningali naangalia,
Akuti Mulungu akuti ndiluyangana,
peleka watu kwenye mto wa maji,
tatengani pasinje pamazi.
nataka nijichagulie walio na nguvu,
Akuti ndilufuna ndizisankhire anthu amene ali ndi mphamvu.
wana wapime kwenye maji,
Akuti ayesese pamene pamazi,
wenyewe watalambula maji kama hivyo waweke pembeni,
amene azapanga kutenga madzi ngati galu akhale pambali,
na wengine watakuta wanapiga magoti na kunywa maji, wanapiga magoti.
amene azagwada kutenga madzi ndi kamwa akhale pambali.
Amen.
Amen.
Akawapeleka kwenye maji, kaambia mnywe maji.
Anatengani pamazi. Akuti asi masankani nonsenu madzi awo tamwani.
Wamoja wakaanza kupiga magoti na kukunywa maji, na wengine wakakuwa na lamba lamba kama hivi.
Amodzi anayamba kugwada, ena ngati galu kulamba.
Ambia wale walilamba kama hivyo wapeleke hao.
Akuti anthu awa ngati amene amamutenga madzi ngati galu.
Wakafika watu 300.
Akuti anafika mpaka kufika anthu 300.
Sema hao ndio uende nao, hao wengine rudisha nyumbani.
Akuti anthuwa ndio upite nawo, onsewo amene asala apite ku nyumba azafanya ndi momwe umene mpingo ulili.
Na ndio kanisa ilivyo. Wanaweza kama ndio Wakristo, kumbe Kakristo ni kale kanayodharauliwa.
Amena. Akuti pamene ulunganiza kuti anse awa ndi akhristu, pamene mkhristu ndi munthu amene uli wotani?
Amen. Mungu anachunguza mioyo, ndio anajua Mkristo ni nani.
Akuti Mulungu amene aluziwa miyoyo yanthu ndi amene iye ndi amene aluziwa mkhristu ndi ndani.
Ndio maana aliniambia sema wewe waambie watu makanisani
Ndi chifukwa chake anandiwuza kuti ndipite ndikawuzani anthu mukachisi akhale ndi chipulumutso,
wawe na wokovu. Wawe na wokovu.
akhale ndi chipulumutso.
Wamoja ni Wakristo tu wa kuingia na kutoka.
Akuti amosi ndi akhristu olowa ndi kutuluka.
Na Wakristo wa kuingia na kutoka.
Nde akhristu olowa ndi kutuluka,
Cha kwanza anakuwa na maneno,
choyamba amakhala mwasi, ena sanje,
wengine wivu, kutoa hawatoi, kutetana huko nje wanatetana.
kupereka samapereka, uzingonena ena kunja uko. Oho, atikhululukire Yesu.
Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Sikubebe mbali.
Tisakutenge patali.
Tuandikishe ile kitu ya kuambia tutoe, si ndio?
Akuti tilembese mpando mmene tikanatiuza kuti tipereke.
Tuandikishe ile miti ya tuambia tutoe na tuombe Mungu baraka kwa wale wenye watatoa.
Nde tilembese komanso tipemphe Mulungu atidalitse pa anthu amene azachosa.
Si akwambia tunatoa leo leo na mpaka kashi leo.
Sindinakuuza kuti titenge lero olo tipereke lero ayi.
Tunatoa, tunaweka na siku tutaleta, si ndio?
Ukozolembesa, tizaizikaso siku limene tizabweresa.
Tutoe kiti.
Akuti tichose mpando.
Na wewe mgeni uko humu, na wewe jikaze uache kiti na mimi niache changu.
Nawenso mlendo amene uli muno, nawenso uyesese kusiya mpando, nanenso ndisiye wanga.
Mchungaji anasema hivi, kila mtu alete kiti chake.
Abusa anena kuti akuti aliyense abwerese mpando.
Hapana baba.
Akuti ayi,
Mtu anaweza katolea na mgeni naye.
akuti munthu akhoza kuchosera mlendo.
Leo tumepata wageni wangapi?
Lero tapeza alendo angati? Atatu. Ndi atatu.
Watatu, na mimi ni wanne.
Oh, yeah.
Sasa kama mkisema mtoe kila mtu kiti chake tu, manake wageni watakosa nafasi.
Akuti tikanena kuti aliyense mukachisi achose mpando wake, kutanthauza kuti alendo azasowa mipando.
Kama wao wanajiweza,
Ndenga tuli ndi udindo, uli ndi mwayi, ukhoza kuchosa mipando iwiri, ukhoza kuchosa mipando itatu.
unaweza kutoa viti viwili. Amen. Unaweza kutoa tatu. Si ndio kanisa?
Ndi Ndi masomphenya ako.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Tumalizane na viti.
Timalize nkhani ya mipando.
Ingine miezi mwatafutani na kutoa pesa za kununua vyombo.
Akuti tikamaliza nkhani ya mipando, masiku ena tidzalowa pa nkhani ya zida.
Vinyo vile. Kwenye mshatoka ni mbali, kanisa kubwa mshafanya.
Akuti kumene tinachoka ndi kutali.
Hapo mshafanya mambo makubwa. Haya ni madogo, mshafanya makubwa kujenga.
Akuti tinapanga zazikulu zimene tasala ndi zayingono.
Sasa tubidi tu ndio tutawashinda.
Ndiye mipando tizapitisa olo zida basi.
Ala vyombo. Mshatoka mbali.
Tachoka kutali.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen.
Tunataka tuandilishe.
Ndiye tikufuna tilembese.
Tena tutakupatia viti mbili. Karibu dada na mama. Nani ananiandikia? Leta kalamu hapa.
Mimi naandika huko.
Unaandika?
Yeah.
Sogelea hapa dada sasa.
Devi anasema utaleta mbili.
Lakini tunataka tuombe. Viti mbili dada hapa, viti mbili. Nani mwingine na mimi naleta vingine viwili.
Mama Bibishe.
Na yena
Na dada pale tunanitoa hapa dada. Ngoja tuombee baraka zetu, wanapenda pia baraka.
Mbili mama Bibishe.
mbili. Ongeza mbili.
Viti mbili na vingine viti mbili. Wewe vitatu. Piga mikono kwa Yesu. Amen.
Amen.
Na wewe njoo hapo, mwenyewe anatoa anakuja anasema vyake vingapi?
Akuti imene azabweresa imene azachosa apite pasogolo pano.
Dada unatoa vingapi? Mimi nitaleta viwili. Mama utaleta ngapi? Unatoa viti viwili. Oh. Tunamaliza wawili hapo, dada vitatu viwili, hakuna mwingine.
Palibe wina?
Baba, mwezi gani tunatoa hapa? Tupe mwezi. Mwezi gani? Tuko mwezi wa 8 leo.
Mwezi wa 8 leo.
Tunaleta mwezi wa 9. Mwezi wa 9 tunaleta. Mimi mwezi wa 9 naleta viwili. Mwezi wa 10 namalizia. Ah, amina. Unasikia naleta mwezi wa 9 viwili. Njoo na wewe dada, njoo na wewe unaweka mkono.
Andika mie miwili.
Sema mkono.
Na baba yangu naye hapa. Vingapi baba? Viwili. Dada naleta vingapi? Dada naleta viwili.
Nevi mwaka
Mwisho wa mwezi wa kenda.
Nepie mwaka.
Tunaweza weka mwisho hakuna shida.
Mwisho wa mwezi wa kenda.
Na hawa dada ngapi? Tatu. Dada naweka tatu. Ni ngapi?
Mwezi
Sasa piga mikono. Hapa ndio tunaona mashujaa hapa.
Pamene apa tuliona ngopambana.
Twende. Analeta vitano. Nikwambie kama vile unaleta vitano. Ukibahatika na barikiwa kwa hii wiki, leta kimoja. Ukibarikiwa 5,000 ongeza. Ndio unaanza kupunguza, usitoe vyote.
Akuti pamene wanena kuti uzabweresa zitatu ziwiri olo zisanu, pamene Mulungu akudalisani kugula chimodzi bweresa, pamene akudalisani kugula china bweresa.
Mambo na kupunguza kidogo kidogo, unaenda kupunguza. Mchungaji anasema naye vitano. Anaweka vitatu mzazi kanisa. Vitatu. Kule tunataka tuombe.
Kumene uko tulifuna tipemphere.
Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja anasema sita. Hapa tunapambana mpaka kieleweke, mpaka milango ifunga kwenda Ulaya. Mtoe mwende Ulaya.
Akuti pano ndikupambana mpaka madalitso aoneke.
Mwambie Mungu natoa, na kama natoa sadaka naambia Mungu, hii sadaka natoa kama niko nasubiria simu, baniite niende. Na kama siaitwa niko kwenye nani pale. Nataka tufungue milango. Fungua na sadaka. Sawa, wakiti kimoja kimoja na nakuja. Wakiti kimoja kimoja.
Mpando umozi umozi
Wakiti kimoja kimoja.
kwa ajili ya familia yangu naongeza na mimi kitu kimoja.
Amen.
Misala.
Wakiti kimoja kimoja nje hapo.
Kiti kimoja, mpando umozi.
Waandike hapo wakiti kimoja kimoja.
Kuna mkono.
Njoo hapa, njoo hapa. Huko na unachukua. Huko na rekodi, hakuna shida, kaa hapo wakuandikia hapo hapo. Tunamwona kijana pale naye ametoa chake kitu kimoja. Usitoe bila na wewe kutoa kitu humu, tuache zawadi zetu humu.
Akuti.
Panda kusiya chinthu.
Kama na uko mgeni na wewe unafanya kitu.
Ngati iwe ndi mlendo utasiya chinthu.
Sasa unatolea na watoto wako, unatolea na familia yako.
Uchoselewo ana banja tachosa.
Wewe usio unatoa unaacha watoto.
Leo sangochosa kusiya ana kumbuyo ayi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Alemekezeke Yesu.
Na ongeza. Maana Mungu afungule milango ya baraka. Kama walikufungia baraka yako, hii sadaka ya kiti, Mungu hakikisha anafungula mlango.
Akuti Mulungu asegule makomo, ziseko za madalitso. Akuti pa chopereka cha mpando Mulungu asegule.
Wende pale wakuandika dada, wende uandike pale. Anakujua jina ndio. Nani wengine?
Ena mpando mosi.
Dada njoo. Njoo sasa hapa wakuandike. Una mtoto? Oh, andika ule pale. Vitu nataka tuombee hawa watu. Wenyewe walijitolea vitu mpaka Mungu afungule baraka. Kuna watu wanasubiria waende Ulaya, kuna wengine hawajaitwa na kuna wengine pia vimekwama. Mpaka kieleweke.
Amen.
Pambane mpaka tuone.
Amen.
Tutakubali sadaka yetu ende hivyo. Amen.
Amen.
Kule baba mtimiziki.
Azibambo zi.
Amtimiziki maana mtafikisha mwezi wa 9 mnapata.
Kuti azibambo muzafikisa mwezi wa September.
Maana hivi hauna tumaini kusema kama naweza nikatoa nikapata.
Letu.
Tuwazie kama tunatoa kwa imani.
Akuti musanganize kuti tikuchosa pamene tili ndi zinthu ayi, tikuchosa mwachikhulupiriro.
Mungu ameona kama tumetoa. Aende tuongee. Kama kuna mtu Ulaya alikuwa Ulaya na kumbaka, Mungu amguse kwa hii sadaka.
Akuti ngati uli ndi munthu ku Ulaya ali mkosa ali kukumbukirani.
Wewe.
Tamuuzeni.
Watoa kimoja.
Mwende wandikishe kule. Sikila.
Wewe.
Mwende mwandikishe.
Andikisha uende pale. Uende kule mwandike.
Mwende mwandikishe, sio kujificha.
Dada, kule mwandike.
Mwandike kwanza kule.
Mwende mwandike.
Mwende mwandikishe. Usandika.
Jina la Bwana libarikiwe.
Alemekezeke Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Alemekezeke Yesu.
Tunamaliza hivi kutoa, si ndio?
Twamaliza.
Waha, tuende wawili kiti.
Akuti anthu awiri mpando mmodzi.
Watu wawili kiti.
Anthu awiri mpando mmodzi.
Ukikatala kutoa manake hapo utoaji. Watu wawili wachangie kiti.
Ndiye ngati wakana kuchosa pamenepo siwochosa.
Sitaki mtu abakie bila kutoa.
Sindilufuna munthu akhale zii mosachosa.
Watu wawili wachangie kiti.
Anthu awiri mpando mmodzi.
Kiti kiko kungapi wapi? 15,000.
13.
13.
13, 14, 15.
Tunaleta vya hivi. Tunaleta vya
Ya ni marke moja.
hii marki 13.
Hii marke.
13 maana watu wawili kiti. Hiki ndio tunaleta. Si ndio?
Banasema batu bawili muchangie kiti kia hivi, kama kiko 13,000 manake wewe utaleta 6500 na mwingine 6500.
6500, mwingine 6500.
Kama utakiona mu 3000 manake ule 1500 1500, kama utakiona mu 4000 ndio wote utafuta kule kote kwenye utaonea, na lazima wewe leta ile kiti ile.
Munanunua kiti.
Batu bawili sasa pale si bana facilite.
Niko naangalia wale bababa pale. Mwe bababa wazima kabisa mnaangalia.
Akuti maso anga ali kwa zibambo bwanji.
Niko naangalia wale bababa pale. Wamama wako wengi pale.
Banasema vya facile, batu bawili mchangie hivi vya facile.
Watu wawili wachangie.
Wewe na wewe utaleta
Nitaleta pia tena. Sawa, nani wengine?
Wina.
Amen.
Amen.
Sasa naona kuja toa. Wende pale wakuandike.
Kwa ajili ya watoto wangu nitatoa.
Sio watoto wako, watu wako hapa naimba. Mungu akubariki dada kabisa.
Yeah.
Wabandike, wende wabandike majina zenu pale, Mungu aone kama majina zenu yanaandikwa pale. Hawa watu wawili waandike ule mama baraka. Tena wanaimba kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Fundisha watoto kazi ya Mungu.
Akuti kwagwirisana ntchito ya Mulungu ndi bwino.
Tunahesabu hivyo vitu tunapata vingapi? Hatutaki mtu abakie bila kutoa. Tunataka kila mtu na ajisikie. Sio wataki kweli.
Akuti silufuna munthu asale kumbuyo. Aliyense azipereke.
Twende. Tunapata vingapi?
Asante.
Ndi 60 ne 60 yesu nakwana.
Maliza tuombee mahitaji.
Yochepa.
Mwe baba msimwitaidi pale. Niwaambia ikawili kitu manake na kila
Azibambo awiri awiri mpando.
hata hivyo kweli tuko vile, hauwezi kupata hata 6,000 na nusu. Ukachangia kitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Eh, baba njoo.
Sio kukuya, mimi nitaka ongea kidogo.
Ah, ongea baba.
Ndio, mimi niko mgeni nashiriki kwenye kanisa ingine lakini asante.
Na mimi niko mgeni.
Mungu akubariki na atubariki sisi wote. Nitaka ongea hivi, sitabakia kimya na naona kutoka kidogo sana. Kuna masababu fulani, kila mtu kuna yake sababu.
Sawa sawa sawa.
Nikusema hivi, kazi ya Mungu haina makosa. Na ya pili, Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake.
Hiyo ni kweli.
Sasa hii ni kazi ya Mungu. Sitakatala seme, sitaleta kiti wala sitatoa kiti. Lakini Mungu akibariki, juu ni mwaminifu, nitakileta, lakini basiandike mkae.
Hamna shida. Wewe kinywa chako kwa basha
Asante.
Kaa chini. Sisi tunapata tukapata nombo juu kuna sadaka ya hiari. Hii inaitwa sadaka ya hiari, haiko ya kuficha. Ni sadaka ya wazi. Hiyo wanasema yako ni ya kuficha, kuna shida baba. Kazi yetu tuendeze tu ile vitu na tuachie Mungu kazi yake. Na tuombee watu, tuambie watu wametoa lakini hawana kitu. Na wengine wamefungwa na hicho wafungulie ili walete. Jina la Bwana barikiwe na mahitaji yao. Sawa? Hatujui kama kuna mtu tunataka tuombe, hatujui kama kuna mwingine anaweza kaleta kitu. Jina la Bwana barikiwe. Tunamaliza. Wale wote walitoa vile vitu vya sasa watuombee, Mungu afungue milango. Mungu afungue milango. Nenda.
Najua Bwana anatenda.
Acha kuimba dada. Usiimbe dada. Nisamehe tu, acha tuombe. Karibu, nenda omba, mtu mmoja atakuja kukwambia.
Anasema yoyote mwenye aliandikisha apite mbele wamwombee, ndio vile wanasubiri.
Basha pita. Basha hakuna mtu mwingine.
Kama kuko mwingine mwenye atatoa tumwandike, basi apite bamwombee.
Huyu. Kama kuna mwingine atatoa, kama kuna mwingine anaona hakuna atatoa, hakuna shida. Hao wenyewe wametoa ndio Mungu ameandaa leo. Ndio neno la Mungu. Hao wenyewe walitoa leo ndio Mungu aliandaa leo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa kama Mungu ameandaa hawa, mwingine wiki, mwingine mwezi, Mungu ataandaa leo.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya nani? Wewe mwenyewe upate kutoa, utatoa siku moja. Hiyo kwa Mungu. Unaweza kupata na mwenyewe kutoa na mwenyewe kusema haja na mwenyewe alisema hajatoa, unatoa tu. Ndio kazi ya Mungu hiyo. Kama unasikia mbaya kabisa. Unatembea na sauti za mbingu. Jina la Bwana libarikiwe. Baba karibu.
Amen.
Karibu tuombe. Mimi naomba naombea kama baba aanze, ndio mimi nikamilishie kwa maana mahitaji yenu na nini. Nitaanza.
Mungu uwezo wa mbingu na nchi, msaada wa karibu, kimbilio la maisha yetu. Baba, ulisema heri mkono unaotoa kuliko mkono unaopokea. Rafiki, naleta wana wako mikononi mwako. Baba, tizama, wameona wachangie Jehova kufuatana uwezo wao kwa ajili ya kazi yako. Wewe ni Mungu, ni mwaminifu, msaada wa karibu. Hakuna anayekuja kwako akarudi kama alivyokuja. Na ukasema ya kuwa Jehova, ujaribu tuone kama utafungua milango na madirisha ya mbingu. Rafiki, naleta wana wako mikononi mwako ambao wamejitolea kwa ajili ya kazi yako. Acha Mungu mahali ambapo pamepunguka, Baba upaongeze. Unajua shida zao na mahitaji yao. Rafiki, tizama, wamekutumikia kwa kukutolea. Kwa hiyo vile vile msaada wa karibu, tunaomba tegemeo la maisha yetu, na wewe pia ushiriki kwa ajili ya mahitaji yao. Kimbilio la maisha yetu tunawaleta mikononi mwako. Yeyote ambaye alijitolea Jehova kwa ajili ya kutoa mali yako, Mungu ambaye uko juu ya mbingu zote, acha Baba uonekane na kutenda kazi kwa ajili ya maisha yao, ili siku moja Jehova asimame akishuhudia Jehova kwa kile ambacho alikutolea na wewe Mungu ulimsaidia hiki. Rafiki, naombea kwa muda kama na huu. Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa na kitu chochote, Mungu ambaye unaweza yote na unatenda yote. Unaangalia sadaka ndogo na unaangalia sadaka nyingi. Nakumbuka wakati mjane alikutolea, Mungu uliangalia kwa sababu alikutolea Jehova kwa moyo. Mungu ambaye uko juu ya mbingu zote. Rafiki, na waombea kwa muda kama na huu.
Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa na kitu chochote. Tizama, kuna siri nyingi katika kukutolea. Mungu ambaye usiyeshindwa na kitu chochote. Baba, tumekutolea mengi na umejibu mengi. Kwa hiyo Baba, tunaelewa siri kubwa Jehova, kwani ya kukutolea msaada wa karibu. Mungu, naomba uonekane na kutenda kazi. Ulikumbuka Jehova mjane ambaye alitolea mtumishi wako Eliya, na wao ambao wamekuwa mahali hapa Jehova, naomba Mungu upate kuwakumbuka. Jibu mahitaji yao Jehova, fungua vilivyofungwa. Aseme sadaka inafungua, inafungua milango ya baraka na mafanikio Baba. Kwa hiyo fungua kwa saa kama na hii, Mungu ambaye uko juu ya mbingu zote. Baba, tunaomba na kuwaleta mikononi mwako. Tuna imani Baba utatenda kazi na utabariki maisha yao, ni kupitia jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Simama sisi sote sasa, msimame sisi sote tuombe mahitaji.
Timikire tonse tipemphere.
Hakuna, hakuna, hakuna. Wasema, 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 hakuna, hakuna, hakuna. Sasa tukianza imba, sio tunaimba, pandisha mawazo, unajua hitaji lako. Funga macho, waze juu ya kitu kenye kinakuudhi na sadaka yako ulitoa na wewe mwenyewe ukutoa, unawe pandisha juu ya hitaji lako lenyewe iko mbele yako, mlima wa hitaji. Mwambie Mungu, leo nimetoa sadaka yangu, ama mimi nilitoaka, sikutoa leo, lakini na mlima wa mahitaji.
Akuti pamene tiluyimba iwe uganize pa zinthu zimene zosowa zako, ndiye umuwuzeni Mulungu ngati unachosa lero unachoka pasiku lino, unachosa pasiku lino, muuze Mulungu kuti undikumbukire naneyonso undichitire zodabwisa.
Amen. Hakuna, hakuna, hakuna. Wasema Baba, kumbuka mahitaji yetu Bwana, kumbuka Bwana. Wasema Baba, tulitoa na tulitowaka, Baba, mpaka ni watu wametolea. Hakuna. Baba, peleka Ulaya, ni wanadamu kama sisi, unaweza ukafungua milango na watu wako wakapenya. Oh Yesu.
Penda huduma za Mungu. Kuna watu ulibeba kule hawawazi kanisa, wanawaza kulewa, wanawaza wanunue vyao, hawataki kukutendea mema. Lakini Baba kama hiyo Baba kusaidia, kabariki kanisa lake, asante, acha kondoo ndio maana fungua lango yeyote aliye na mipango ya kutoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aondoke yoyote na tena sitawaimbaji kanisa tunashinda bila vyombo, hakuna sauti, lakini ndio maana tunaomba mlango ufunguke, mlango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa kizuizi ya simu ile yatuma watu wasiendelee, uondoe kabisa ile yatuma watu hawasimiki, yatuma watu wanakaa mwa hii kambi hawaitwi, hawana vitambulisho, wamoja liko limoja likazimika na wengine hawajawahi itwa. Vizuizi vyote viondoe zamani kwa Yesu. Kila yote aliye anahitaji, yoyote anayetubariki, umbariki popote kwenye mitandao, Bwana umbariki, umlinde na familia yake, wafungue njia kwenye hakuna njia, wenye waoni njia waone njia, wewe wanaona giza waone nuru, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wale wanatufuata kwenye mitandao na tunawaombea popote walipo, wanatufuata kwa wema, wabarikiwe kwa wema, wanatufuata kwa ubaya, pambana nao kwa ukoo, maana wewe ni Mungu uliyetikisa, ulitikisa Farao akajua kama wewe ni Mungu. Hivyo ndivyo ilivyo Mungu. Simama Baba, simama Mungu, simama Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa mipango, panga moja moja, maana kwa Mungu, kwa Mungu dunia inataka mkononi mwako, macho saba yanaangalia dunia. Kila mtu akienda chooni, akitoka kinywa maji unamuona, huyo anakaa hapo namuona. Ndio maana Mungu usinyamaze kimya. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu mwana wa Mungu, Yesu Kristo mfalme wa wafalme, mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye uwezo Bwana, uliyetutetea ukatuokoa na nguvu za giza, na sina kutupa kibali tukutumikia. Tupe kibali tukutumikie. Tunaombea ishia na chaneli na makanisa zote popote zilipo duniani. Ukumbuke taifa lako, watu wanatembea hawajali kama parapanda italia. Acha kila mtu awaze moyoni kama parapanda ikilia ndakuwa wapi, na nikifa niko wapi, niko wa wapi? Kama iko wa jehanamu, aanze shuta, ajue kama hataweza jehanamu. Jehanamu ile moto ya milele hakuna mtu ataiweza. Ndio maana hurumia yoyote anayekukosea. Naomba neema yako tawale kanisa hili, limepokelewa humu na baraka naziacha humu kwa sababu wamenipokea, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.